Na ng'ina ndayuaga ndaceragĩrwo ndatĩraga tiga gũthethũka. Itua rĩa Ngai oiga nĩwe nũngĩrũgama kararanie narĩo Ngai oigĩte nĩguo ũguo nĩguo wakuga tiguo rĩu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. Is good that shower.
Mwathani amũrathime mũno
Bwana awabariki sana na Bwana awadumishe.
na Ngai amũtũrie. Oya moko maku igũrũ twambararie Ngai wa matu-inĩ.
Inua mikono yako tukamuinue Mungu wa mbinguni.
Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
Amen.
Amen.
nĩ twakwenda mũno na twakwambararia Mwathani,
Amen.
Yes.
nĩ tondũ wa gũtũma tũgomane haha Ngai wa matu-inĩ, gũtarĩ witũ mũrwaru kana akonja mũtũra muoyo.
Amen.
Yes.
Nĩ ũtũmenyereire kiumia kĩgima Jesu mwega.
Amen.
Ũndũ ũyũ tũtingĩwoya ũrĩ wa mũtugo kana kawaida.
Yes.
Nĩkĩo tuoka tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩe mũno Mwathani, nĩgetha ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte mũtũra muoyo.
Amen. Yes.
Kĩrĩa ũbataraga kũrĩ mũndũ no igongona rĩa ngatho.
Yes.
Nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ ngatho. Wambarario ũroneneha ũrotũgĩra Mwathani. Nĩ twagwatanĩra na araika na atheru othe Jehova, ciũmbe ciothe iria cirĩ muoyo, athuri 24 Ngai wa matu-inĩ, ithuothe nĩ twatumũra tũnua twitũ twauga gũthera gũthera nĩwe, ngatho na riri na gĩtĩo nĩ kũrĩ we Jehova mũnene wa ita. Ũrogocwo Ngai wa matu-inĩ. To ũguo tu Jesũ mwega, ithuĩ nĩ kũmbwo tuombirwo, we ndwombirwo, nĩ gũciarwo twaciarirwo, ndwaciarirwo, nĩ tũkwĩhĩtie na ũndũ wa kwaria, gwĩciria ona gũthugunda. Tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ, tũrekere wĩhia ũrĩa mũnene ona ũrĩa mũnini, tũkinyĩrie wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku.
Amen.
Ndakũnyita ũgeni Ngai wa matu-inĩ, hingũra matũ maitũ nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda kwĩra kanitha. Hingũra matho maitũ Jehova nĩgetha tuone maũndũ marĩa marĩ mbere, nĩ tondũ ũrauga atĩrĩrĩ Ngai, tũriganĩrwo nĩ marĩa marĩkĩtie kũharũrũka. Arĩa othe mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, arĩa marĩ mbeca nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Tumia nafasi vizuri.
Nayo ngoro yakwa ĩhũrĩre. Nĩngwenda kwarĩrio nĩwe Mwathani, kiugo kĩmwe gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku nokĩo kĩombire igũrũ, ona thĩ no ti-itherũ kĩrĩ hinya. Kiugo kĩmwe kiuma kanua-inĩ gaku, aria na niĩ kiugo kĩmwe Mwathani, aria kiugo ngoro ĩno yakwa ĩhone, aria kiugo nĩnjetereire Mwathani. Kiugo kĩmwe kiuma kanua-inĩ gaku, aria na niĩ kiugo kĩmwe Mwathani, aria kiugo ngoro ĩno yakwa ĩhone, aria kiugo nĩnjetereire Mwathani.
Kiugo kĩmwe gĩaku kĩrĩ muoyo nĩ gĩthondekaga njĩra.
Mũtũrĩre wakwa ũcenjie, aria kiugo ngoro ĩno ĩhorere. Kiugo gĩaku nokĩo kĩndũirie muoyo, tiga nĩkĩo niĩ ndingĩtũraga. Wendo wa njũyũ na ndĩonda ya maitũ, kĩnyamũro kĩnjitĩrĩria maguta. Kiugo kĩmwe kuuma kanua-inĩ gaku, aria na niĩ kiugo kĩmwe Mwathani, aria kiugo ngoro ĩno yakwa ĩhone, aria kiugo nĩnjetereire Mwathani. Kiugo kĩmwe kiuma
Simama na miguu yako.
Aria na niĩ kiugo kĩmwe Mwathani, aria kiugo ngoro ĩno yakwa ĩhone, aria kiugo nĩnjetereire Mwathani.
Asante DJ, sema amen.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ igũrũ rĩrokwarĩria kiugo kĩmwe.
Ambia mwenzio mbingu na ikunenee neno moja.
Mwĩre Jehova arokwarĩria kiugo kĩmwe.
Jehova arokwarĩria kiugo kĩmwe.
Jehova akunenee neno moja.
Na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kwa ngoro yaku,
Kwa ajili ya kuamini kwa roho yako.
Yes.
ũrauma haha warĩirio kiugo.
Utoke hapo umenenewa
Amina.
Ndĩrauga ũrauma haha warĩirio kiugo.
neno. Utoke mahali hapo umenenewa
Amina.
Kĩa Jehova gĩtihana kĩa mũthamaki.
neno. Ya Jehova sio kama ya mfalme.
Kĩa Jehova gĩtihana kĩa mũteti.
Ya Jehova si kama ya
Amen.
Kĩa Jehova gĩtihana kĩa ndagĩtarĩ.
mwanasiasa. Ya Jehova si kama ya daktari.
Ndagĩtarĩ no auge gũtirĩ njĩra.
Daktari anaweza sema kuna njia.
Ndagĩtarĩ no auge gũtirĩ kĩĩrĩgĩrĩro.
Anaweza sema kuna tumaini.
No Jehova aria kiugo kĩmwe.
Lakini Jehova akinena neno moja.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Jehova aria kiugo kĩmwe.
Jehova akinena neno moja.
Harĩa hatarĩ njĩra hakagĩa na njĩra.
Mahali hakuna njia, anakuwa na njia.
Jehova aria kiugo kĩmwe.
Jehova akinena neno, mahali hakuna amani inapatikana.
Kũrĩa gũtarĩ thayũ, thayũ ũkagĩa kuo. Jehova aria kiugo kĩmwe.
Neno akinena neno moja, mahali hakuna
Kũrĩa gũtarĩ wĩra,
Amen.
kazi, na milango
mũrango ũkahingũka.
Amina.
inafunguka.
Jehova aria kiugo kĩmwe.
Jehova akinena
Amen.
Arĩa thata
neno moja, mahali
Yes.
makagĩa ciana.
Yeah.
wanapata.
Jehova aria kiugo kĩmwe.
Jehova akinena neno moja.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngai arokwarĩria kiugo kĩmwe.
Bwana akunenee neno moja.
Amen.
Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ
Roho yangu ni nzuri na amani na tumaini la uzima.
na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩhonokete na ngakũũrwo nĩ Kristo.
Nimeokoka nikaokolewa na Kristo.
Ũhoro-inĩ wa muoyo ndithanganĩtie,
Katika hali ya uzima sijaghairi.
nĩndĩhandĩte mũno na ngagĩa na hinya.
Simama vizuri na nguvu.
Njiguĩte gũthiĩ na mbere na gũthambia nguo ciakwa.
Nazidi kuzingatia kuosha mavazi yangu.
Njetereire muoyo na ũthamaki wa gũtũũra.
Nangojea uzima na maisha ya kuishi.
Ũria ũcio ũngĩ, we no ũhonokete?
Uliza mwenzio kama ameokoka.
We na ũhonokete.
Hĩndĩ ciothe Mwathani arokũnyita na guoko gwake kũrĩa kũrĩ hinya,
Kila wakati Bwana akushike na mkono wake ulio na nguvu.
arogũtongoragia nĩgetha ndũkae kũhĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ.
Akuongoze usije ukakwawa na jiwe kwenye mguu.
Naguo wendo wa Ngai ũrokinyanĩra oguo wiki mũtũrĩre-inĩ waku.
Na upendo wa Bwana ukatimie katika maisha yako.
Sema amina. Oya Biblia yaku, ndikwenda gũkũiga mũno,
Chukua Biblia yako, sitaki nikuweke sana.
na Jesu nĩ egũtwĩka maũndũ mega.
Na Yesu atatutenda mambo mazuri.
We ũkoragwo na handũ ha kwandĩka,
Wewe una mahali pa kuandika.
harĩrĩria na Ngai nĩ egũtũrathima.
Andaa naye Mungu atatubariki.
Na kĩongo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ kĩrauga aliyeteuliwa na Bwana, aliyeteuliwa na Bwana.
Amen. Amen.
Ihoya rĩakwa no rĩmwe nĩ wĩrute kũndegagĩra matũ,
Ombi langu ni ujifunze kunitegea sikio
nĩgetha ũkaiguaga ũrĩa Roho wa Ngai arenda kwĩra kanitha.
ili usikie vile Roho anataka kuambia kanisa.
Tũtige gũtũũra o ta andũ arĩa maciarĩtwo na mũtugo,
Tuache kuishi kama watu waliyezaliwa kwa ajili ya kawaida.
tũikare ta andũ me mũbango-inĩ wa Ngai.
Tukae ni kama watu walio katika mpango wa Mungu.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Gũkorwo kwĩna ũtofauti mũnene mũno wa arĩa moĩ Ngai na arĩa matamũĩ.
Kuwe na utofauti mkubwa kwa watu wanaojua Mungu na wasiomjua Mungu.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Maandĩko marauga atĩ naguo mũthenya ũcio wona wakinya-rĩ, nĩ tũkamenya arĩa matungataga Ngai
Na maandiko yanasema hiyo siku ikifika tutajua wale wanaomtumikia Mungu
na arĩa maugire gũtungatĩra Ngai nĩ wĩra wa tũhũ.
na waliosema kwamba kumtumikia Mungu ni kazi bure.
Watu wengi maisha wanayoishi, wanaishi maisha ambayo haina mapenzi ya Mungu ndani yake.
Oh yes.
Haina mapenzi ya Mungu ndani yake. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Matũraga mũtũrĩre ũtarĩ wendo wa Ngai thĩinĩ waguo.
Wanaishi maisha ambayo sio mapenzi ya Mungu ndani yake.
Nĩ kũrĩ wendo wa mũndũ kĩũmbe na nĩ kũrĩ wendo wa Ngai guo kĩũmbe.
Kuna mapenzi ya mwanadamu na kuna mapenzi ya Mungu mwenyewe.
Watu wameishi kung'ang'ana na kupigana na Mungu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mungu anajaribu kuwaweka kwa nafasi yao, lakini wao bado wanapigana na roho wa Mungu.
Yes. Wanakataa.
Wakati mwingine zile shida tunazopatana nazo, wakati mwingine Bwana huwa haziruhusu zikuje zitumalize.
Yes. Yes.
Wakati mwingine zinatumika kama alarm.
Yes.
Inapolia turudi kwa nafasi yetu.
Oh yes.
Sijui kama tunapatana vizuri. Kama vile basi ukijua kuna mahali unakwenda interview, kuna mahali unapaswa kuenda kazi, inabidi uweke alarm.
Yes. Yes. Amen.
Inapolia immediately unaamka, unaanza kujitayarisha.
Unaamka. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kuna watu wengi sana wanaishi maisha yao ya kawaida, na unapata ya kwamba ili Mungu atumie njia ya kuwarudisha katika njia yao, inabidi Mungu aachilie changamoto fulani.
Yes. Oh yes. Yes.
Inatumika kama alarm, inapolia warudi kwa nafasi yao.
Amen. Amen.
Lakini unapata ya kwamba alarm ya Mungu imelia zaidi ya mara 10 na bado hashikanishi.
Yes. Yes.
Mungu anajaribu kunenea watu wake na ndoto na maono.
Oh yes.
Basi kama hautaota, Mungu analeta sababu ambayo itakuumiza, sio kwa ajili ikuwe ni alarm.
Yes. Yes. Yes.
Ukiona jambo kama hili linafanyika, uanze kuuliza, hapana, ni nini kinaendelea?
Amen.
Mungu anajaribu
Amen.
Lakini watu bado hawaelewi.
Mhm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Watu wanaishi katika maisha yao bila kujua kwamba kama basi maisha anayoishi, je, ni maisha ya mapenzi ya Mungu?
Yes. Amen. Amen.
Mhm.
Hiyo ndoa alipata na akaolewa na akafanya harusi, je, ni ya mapenzi ya Mungu? Hiyo kazi anayofanya ili apate riziki ya kila siku, je, ni mapenzi ya Mungu?
Yes.
Kila jambo tunalolifanya bila mapenzi ya Mungu tutapoteza sana.
Mm-hmm. Yes. Sana.
Tutapoteza sana.
Mm-hmm.
Juzi nilifundisha nikasema ya kwamba watu wengi wanaishi katika maisha ya kucheleweshwa.
Mm.
Unapata ya kwamba mtu ametumia miaka yote na kukosa kujua.
Yes.
Unapata mtu amefungua biashara 10 na zote zinafilisika. Amejaribu kila ndoa, yani yeye anaweka bidii, lakini atakuja kuona ya kwamba miaka mingi ni ile imepotea.
Yes. Imeisha. Mm.
Mhm.
Anasema ya kwamba watu wengi wako na maisha, heri ningejua.
Yes.
Lakini unapata ya kwamba it's too late. Miaka na nyakati zimesonga sana.
Mm.
Hata ukipatiwa ile nafasi, ndũngĩka ta ũrĩa wendaga.
Huwezi tenda vile unapenda.
Ulipoteza kwa furaha yako mwenyewe.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Ulipoteza kwa maisha yako ya kiholela na maisha ya kawaida.
Yes.
Ulipoteza mapenzi ya Mungu.
Mm.
Sikia hii. Maisha ya watu wote haikuanzia walipozaliwa.
Amen. Mm-hmm.
Sikia. Maisha ya watu wote haikuanzia walipozaliwa.
Yes.
Maisha yao ilianzia hata kabla wajiumbe ndani ya tumbo ya mama yao.
Yes. Sama. Mm.
Bwana akamchagua na akamweka kwa sehemu yake.
Amen.
Lakini alipozaliwa akapata mambo yamebadilika. Badala basi apiganie hatima yake, badala apiganie maisha ya Mungu ndani yake, anapoteza.
Yes. Amen. Amen.
Atakapokuja kujua mapenzi ya Mungu ni gani kwa maisha yake, muda utakuwa umesonga sana.
Mm. Umeisha.
Na ukumbuke ya kwamba maisha hayana gia ya reverse.
Ya reverse.
Haiko tu hamwe uga amen njega.
Amen.
Tuwe tu pamoja, sema amen.
Haiko tu hamwe uga amen njega.
Amen.
Amen.
Na nĩ wega kuma ũmũthĩ Ngai agũteithie
Ni vyema kuanzia leo Mungu akusaidie uweze kuelewa, uweze kutofautisha mambo, wacha kuishi kama walimwengu.
ũhote gũkũrana, ũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ, ũtige gũtũũra ta andũ a ndũrĩrĩ, ũmenye wendo wa Ngai nĩ ũrĩkũ.
Jue mapenzi ya Mungu ni gani.
Sasa tuko mwezi wa Januari, bado haujaomba Mungu akuelekeze kwa mapenzi yake.
Amen. Yes.
Haujajua Mungu anataka kufanya nini kwa maisha yako.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Maisha yako haikuanzia ulipokuja duniani, yalianzia pale mbele.
Yes. Aha. Mm.
Watu wa Mungu wamekaa maisha ya kujisahau.
Yes.
Gũtirĩ kĩndũ maranyitania.
Hakuna kitu wanashika.
Anasema ndege wa angani na kunguru wa bondeni wanajua masaa ya kurejea nyumbani.
Yes. Amen.
Hata mbweha wanajua wakati wa kutokea, lakini watu wangu wanapotoka hawajui wakati wa
Ndio.
Hawajui.
kurejea nyumbani.
Mhm.
Wao wanasonga tu na muda umekwisha.
Yeah. Yes.
Nyoni nĩcioĩ mathaa marĩa ibatiĩ gũcoka itara,
Ndege wanajua mahali wanafaa kuishi.
lakini watu wa Mungu wanapota, wanasonga tu kusonga.
Yes.
Mungu anajaribu kuweka alarm, makahego, wanaona maisha haiendi vizuri, badala wajue ni alamu inawarudisha kwa nafasi yao, wanaanza kunungunika na kumtukana Mungu.
Mm-hmm. Wanakwawa. Yes. Oh yes. Yes. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Leo nikitaka nikufundishe na ili ujue ya kwamba ni kweli maisha yako haikuanzia ulipozaliwa, mũtũrĩre waku wambĩtie mbere.
Yes. Maisha yako yalianza mwanzo.
Nĩ kũrĩ andũ a Ngai a Ngai gwĩthurĩra.
Kuna watu wa Mungu wamejitaulia haswa.
Na ndiposa sasa hivi wewe uko ndani ya nyumba ya Mungu.
Yes.
Wengi hawako ndani ya nyumba ya Mungu.
Mm-hmm.
Wanatumia hii siku kama kuvua, kuenda out, kuenda kuona wageni. Wao ni watu tu wa huku duniani, watu wa ulimwengu.
Yes.
Lakini wewe kwa sababu umechaguliwa, ndipo unapata ya kwamba hata ukiwa mrembo, hata ukiwa na mafuta, hata ukiwa na mia, ukienda kukunywa kahawa, uko na mwito wa kuenda kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hiyo ni njia moja ya kujua wewe umechaguliwa.
Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Leo ni Sunday, utapata ya kwamba watu wote wako off. Hivyo kila mtu basi atafanya vile anaona iko sawa.
Inamfaa kwake.
Badala atumie ile siku na kumwabudu Mungu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Badala atumie ile siku na kumwabudu Mungu.
Oh yes.
Wacha kusema haujachaguliwa.
Yes.
Njia moja ya kujua Mungu amekuchagua na amekuita ni wakati kama huu uko ndani Ya nyumba ya Mungu.
Amen. Amen.
Ũikarĩte thĩ ũthikĩrĩrie atĩa Ngai arenda kuuga.
Umeketi usikilize vile Mungu anataka kusema.
Wengi walichoka. Sema amina.
Amen.
Ni wakati dunia inavuna.
Yes.
Ni wakati dunia inavuna.
Inavuna.
Mungu asipokusaidia, kila wakati ujitakaze, kila wakati ukae kwa laini, dunia itakumeza.
Yes. Oh yes.
Siku hizi wapinga Kristo ni wengi sana.
Sana.
Hata kwa mitandao ni wengi sana. Hata kama hawakuji kwa njia ya kusema hakuna Mungu, lakini matendo na maneno wanaoongea, wao tayari ni wapinga Kristo.
Yes. Inaonyesha.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ni wakati wa mavuno. Ambia mwenzako wakati wa mavuno.
Wakati wa mavuno.
Wakati Sasa lazima ukate kauli.
wa mavuno.
Amen.
Na ni lazima tukujue na wewe mwenyewe ujijue.
Kabisa.
Kama wewe ni dhawani ama wewe ni ngano. Manake zote zitavunwa.
Zitavunwa.
Ngano iwekwe kwa nafasi yake.
Oh, yes.
Nayo magugu maandiko inasema itateketezwa kwa moto.
Kwa moto. Amen.
Sema amina.
Amen.
Shetani ameinua wahubiri wengi sana.
Sana.
Na wako na bidii kuliko wahubiri wa Mungu.
Oh yes.
By the way, ukiingia kwa mitandao hata TikTok kuanzia saa 6 utapata ya kwamba wachungaji wa shetani wakati wako live.
Yes. Yes.
Shetani amewapa baka pesa, wameweka wifi.
Yes.
Wanatumia nafasi wahakikishe wametoa watu kwa nafasi ya Mungu.
Bwana. Oh yes.
Wako na bidii sana. Matigire nĩ makuonithia.
Wahakikishe wamekuonyesha.
Gũtirĩ Ngai na gũtirĩ kũndũ gũthiagwo.
Hakuna Mungu na hakuna mahali utaenda.
Rĩu itua nĩ rĩaku.
Sasa uamuzi ni wako.
Yohana alisema kila mtu amepatiwa barua.
Yes.
Wa kuendelea kukaa na utakatifu na aendelee.
Takatifu.
Na ũrĩa mwĩhia nĩ akĩrĩrĩria kwĩhia biũ.
Na ule mwovu azidi kutenda uovu.
Nĩ tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ mũcara.
Kwa kuwa hakuna kazi isiyo na mshahara.
We mathikĩrĩrie tu.
Wewe wasikilize tu.
No ihoya rĩakwa no rĩmwe nĩ Ngai agũteithie.
Ombi langu ni moja, Mungu akusaidie.
Aliposhuka aliambia Mungu, nami kwa sababu umeniteremsha kule, sikia hii, sitawahurumia.
Yes. Oh yes.
Na ili ujue mimi ni Lucifer, nitahakikisha nimeangusha hata walioonekana wateue na watakatifu.
Mungu.
Hata wao wanaposema ya kwamba ni wako.
Yes.
Acio makũrahaga o mũthenya.
Hao wanaomba kila siku.
Na ndiposa unaona kwa Mungu watu wanazidi kupungua, lakini kwa shetani watu wanazidi na kuongezeka.
wanazidi kuongezeka. Kabisa.
Watu wanafanya nini?
Wanazidi kuongezeka.
Watu wanazidi na kuongezeka.
Oh yes.
Manake ya kwamba thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana thĩ yothe,
Katika nchi ya Kenya ama nchi yote, Kile kinapendwa ni uongo tu.
kĩrĩa kĩendetwo nĩ maheni. Ukikuja na njia ya uongo watu wote watakupenda sana.
Kabisa sana.
Hata wale wanafungua YouTube, ukitaka ya kwamba YouTube yako iwe na subscriber wengi, leta mambo maovu, mambo ya ujinga, mambo ya tabia baya, watu wanafurika pale, maana watu wanapenda kusikia hiyo.
Yes. Ya uongo.
Lakini ukweli watu hawapendi. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Watu hawafanyi nini?
Hawapendi kweli.
Sio wakati wa kupigana vita. Wakati kama huu, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, sana sana kanisa la Roho Mtakatifu.
Yes.
Kanisa la Roho Mtakatifu.
Amen.
Liko na shinda mingi sana. Kanitha yũmbanĩirwo nĩ thĩ yothe.
Kanisa hilo limekusanyikiwa na watu wote.
Kanitha wothe wĩna roho wa Ngai.
Kanisa lote lina roho wa Mungu.
Juzi nimeona kwamba kuna watu walikuwa wanatoka maombi.
Yes.
Watu wa Catholic. Kukapatikana ajali na watu kama wanne wakakufa.
Yes.
Hiyo sijaona mtu anaiongelea. Wacha nikuambie, kama ingekuwa ni wa kanisa ya roho, ingetrend.
Ni ya roho,
Watu wakisema ya kwamba haikuwa ni maombi, na hata wale wangekuwa wa kwanza kutupiga vita ni wao tu wa Catholic.
That is true.
Wakisema na waambiaga hii maombi mwachane nayo, hamwezi ombea nyumba hii, ni Shakahora, wametolewa kafara.
That is true.
Tungepigwa vita sana.
Kabisa.
Watu wakionyeshwa ya kwamba kanisa za kiroho hazina mwelekeo.
Hazina mwelekeo.
Kwa nini mnakufa wakati mmeenda kufunga? Watu wangeambiwa sio maombi, ni kafara wametolewa.
Imetolewa.
Lakini kwa sababu hiyo ni yao, ni kawaida tu.
Yes.
Hata Pope aliposema ya kwamba amekubali watu waone wawili kwa wawili, muthuri ahikie muthuri ũrĩa, sijaona ikitrend.
Yes. Mwanaume.
Lakini wacha kama ingekuwa ni ya kiroho, sijui kama tungeona mahali pa kupitia.
Yes.
Na Pope anasema ya kwamba hata alisaini barua, kijana akioa mwenzake, wewe kasisi uwabariki, uwabariki.
Yes.
Hiyo sijaona ikipigwa vita. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
No harĩa hothe hena ũthingu na ũtheru,
Lakini popote pana utakatifu na usafi.
uga ameni,
Amen.
Sema amen.
niho hombanagĩrwo mbara. Aroma 8 mũhari wa 29.
Warumi 8 mstari wa 29.
Sema amina.
Amen.
Ni vizuri watu wote wale wanapenda Mungu na wanapenda kanisa la kiroho waliombee sana.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Yale mambo tumeyaona hapa Kenya, inaonekana ni kwamba watu wengi hawapendi kanisa la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mahali Roho wa Mungu anafanya nini? Anafanya kazi.
Ananena. Oh yes.
Hawapendi. Ni vizuri wakati mwingine kusema ukweli.
Yes.
Yes.
Hawapendi kanisa la kweli,
Oh yes.
Ni kweli.
kanisa la Roho. Wao wanapofanya jambo linachukuliwa tu hivi hivi tu, alafu linaisha. Sema amina.
Amen.
Linafanya nini?
Naisha.
Inaachiliwa.
Linaisha. Juzi bado tumeona ya kwamba mchungaji father wa Catholic amepatikana kwa room. In fact alikuwa hapa Ruai. Wamekufa, amekufia huko. Hiyo haikutrend maana ni father. Father hafai kuwa, lakini amepatikana kwa lodging na hata amekufa. Na kuambia ingekuwa ni mchungaji nabii wa Mungu, ingetrend dunia mzima.
Kweli.
Ingefanya hata makanisa ifungwe.
Kweli.
Sasa hii huwezi ukapata barua ya kanisa ilifungwa kutoka wakati wa Njoroge. Yule mchungaji alikuwa Njoroge, alikuwa anafanya fake miracle.
Oh yes.
Mmoja tu alifanya barua ya kanisa ibaniwe. Lakini hiyo ambao ni father amepatikana lodge na amekufa, hiyo haiwezi ongelewa.
Haina shida.
Lakini kama ingekuwa ni ya mtu wa Mungu anayejulikana kwa TV, anaombea watu wanapona,
Ah. Aha.
Yes.
ingetrend, media zote zikihakikisha zimemshusha, amekuwa nothing.
Kabisa.
Kweli. That is true.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Sema amen.
Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtuonithania
Hiyo ni njia moja ya kuonyesha vita iliyotuzunguka.
mbara ĩrĩa tũrigicĩirie. Uga ameni.
Amen.
Amen.
No kanitha wa Roho wa Ngai ũrĩa wambĩrĩirie nĩ agũtigĩrĩra watoria.
Kanisa la Roho wa Mungu ile alianzisha atahakikisha imeshinda.
Amina.
Aroma 8 mstari wa ngapi?
29.
29. Aha.
Maana wale Mungu aliyowajua tangu mwanzo
Maana wale Mungu aliyowajua tangu mwanzo,
Mwanzo.
pia aliwachagua tangu mwanzo
pia aliwachagua
Mwanzo.
Mwanzo.
tangu mwanzo,
wapate kufanana na mfano wa mwanawe,
wapate kufanana na mfano wa mwanae,
ili yeye awe mzaliwa
ili yeye awe mzaliwa.
wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Aha.
Nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua
Wale Mungu aliyotangulia kuwachagua akawaita.
akawaita,
Sikia, akawaita.
wale aliowaita pia akawahesabia haki,
Aha. Akawahesabia haki.
nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza.
Aha. Pia akawatukuza.
31.
Aha.
Tuseme nini basi kuhusu haya?
Ona kinya hau tuthie Gikuyu.
Marũa ma Paulo.
Unaweza ukafunga Biblia yako sasa. Aha.
Marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Aroma mũrango wa 8 mũhari wa 29.
Aha.
Nĩgũkorwo arĩa Ngai athurire o tene,
Abo kinya hau. Ugae meni.
Amen.
Abi mwenzako kuchaguliwa.
Sema amen.
Chaguliwa.
Kuchaguliwa.
Kuna watu Mungu aliwachagua hata kabla hawajazaliwa.
Aha.
Amen.
Wamechaguliwa juu ya mbingu. Mungu akasema kwamba huyu atazaliwa mahala fulani, na atazaliwa akiwa amechaguliwa.
Yes. Yes. Amen.
Atazaliwa akiwa amechaguliwa.
Amen.
Amen.
Kuna watu unapata maisha yao kutoka mwanzo matiremenya, matiretaũkwo, lakini Mungu amekwisha kuwaita na kuwachagua.
Yes. Hawajijui, hawajielewi. Amen. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hakuwachagua walipozaliwa. Na hapo ndio nimekuambia maisha ya watu wengi haijaanzia walipozaliwa.
Yeah. Yes. Zaliwa.
Aha.
nĩgũkorwo arĩa Ngai athurire o tene,
Tarora ũcio ũngĩ ũmũrie, we nĩũraigua ta wĩ mũthure?
We unahisi kuwa umechaguliwa?
Ndũmũrie nĩũraigua ta wĩ mũthure?
We umechaguliwa?
Nĩ ũraigua ta wĩ mũthure.
Arakwĩra atĩa?
Anakuambia nini?
Sema amina.
Amina.
Amen.
Tũthiĩ Gĩthweri.
Maana wale Mungu aliyowajua tangu mwanzo
Hivyo kuna watu Mungu aliwajua tangu mwanzo. Hapo mwenzako kujulikana na Mungu.
Kujulikana na Mungu.
Kujulikana na Mungu.
Ndomwĩra kujulikana na Mungu.
Kujulikana na Mungu.
Kujulikana na Mungu.
Kuna watu Mungu aliwajua kabla hata hawajazaliwa, kabla hawajafika hapa kwa dunia.
Yes. Amen. Yes.
Bwana aliwajua na akajua kila mmoja hatima yake, akajua kila mtu atakuwa nini, akajua kila mmoja nyota, nyota yake.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme Amina.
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 Yesu alitabiriwa na nabii Isaya.
Yes.
Kutoka wakati nabii Isaya anatabiri, maandiko inasema ya kwamba Yesu alizaliwa baada ya miaka 500.
Amen.
Thutha wa miaka 500.
Amen.
Niguo araciarwo.
Hapo ndipo anazaliwa.
Nabii anaonekana akitabiri, anasema ya kwamba nimeona kuna mtu atakayezaliwa,
Yes.
Aha.
Amen.
hivyo bado hajazaliwa.
Amen.
Hata atakayemzaa bado, ndojaneli, atakayemzaa bado
Yes. Hajapata. Hajazaliwa.
Hajazaliwa.
hajazaliwa. Reke nguonie ũrĩa Ngai arutaga wĩra.
Wacha nikuonyeshe vile Mungu anatenda kazi.
Aha.
Daudi alitamani sana kumjengea Mungu madhabahu,
Yes.
Amen.
lakini Mungu akamwambia haitawezekana kwako, maana tayari mikono yako imekwisha kumwaga damu.
Yes. Oh yes.
Daudi akalia sana, maana maandiko inasema alikuwa amenunua material zote za kujengea Mungu madhabahu.
Yes.
Amen.
Oh yes.
Niangalie na useme amina.
Amen.
Amina.
Mungu akamwambia mikono yako imemwaga damu, lakini atakayenijengea madhabahu atatoka ndani ya miguu yako.
Yes. Amen. Amen.
Atatoka ndani,
Ya miguu yako.
Ya miguu yako.
atatoka ndani ya miguu yako.
Amen.
Watakayeoana na Daudi wazae mwenye atakuja kujenga madhabahu bado hata hajazaliwa.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na wale watu hawajui, maandiko inasema ya kwamba baada ya miaka, baada ya muda,
Yes.
Aha.
Amen.
mfalme akiwa ndani ya nyumba yake akaona mke wa nani?
Yes.
Mke wa Uria
Mm-hmm.
akioga ndani ya bafu yake.
Yes.
Yes.
Mfalme akavutiwa na tamaa.
Aha.
Alipomtumania akaambiwa hapana, maana ni mke wa
Aha.
Wa mtu.
mtu. Daudi akasema sitaki kujua, aletwe.
Aha.
Kumbe Mungu anaona.
Mm-hmm.
Yes.
Daudi akona wake wengi, lakini amevutiwa na huyu.
Yes.
Yes.
Alipoletwa, maandiko inasema
Aha.
Amen.
akalala na yeye. Alipopata mimba, Mungu akasema na huyo mtoto nitamuua.
Mm.
Alipozaliwa akiwa na miaka 6, mtoto akawa na shida.
Yes.
Mfalme akajaribu kufunga kula na kunywa ndani ya hekalu ili mtoto apone, lakini Mungu akamwambia ni tondu mwana ũcio aciarĩtwo na wĩhia,
Oh yes. Mm. Kwa kuwa mtoto alizaliwa na dhambi,
Niguo.
mwana ũcio nĩ egũkua.
huyo mtoto atakufa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Mtoto alipokufa, kwetu tunafikiria Daudi atarudisha mke wa wenyewe, lakini kumbe bado anamuoa rasmi, anamuoa.
Yes. Mm.
Kweli.
Nataka ufungue macho ya kiroho uone vile na kuelezea.
Aha.
Yes.
Daudi ako na wake wengi, na wengi aliwaoa wakiwa bikira, wengine aliwatoa ndani ya kanisa.
Kabisa. Yes.
Aha.
Kabisa.
Kuna mpango wa Mungu hasa ndani ya mtu.
Yes. Amen.
Aidha ya kwamba ni kubakwa alibakwa, aidha ya kwamba alizaliwa katika kijiji gani,
Yes.
Aha.
Yes.
kunaye mpango wa Mungu ndani ya mtu. Nĩ kũrĩ mũbango wa Ngai.
That is true. Amen.
Kwa mpango wa Mungu.
Walipooana,
Aha.
Yes.
hebu imagine Mungu aliacha waliotolewa kwa makanisa.
Kweli.
Mm-hmm.
Mungu aliacha walioolewa wakiwa bikira.
Kweli.
Kabisa.
Huyu ambao amemnyang'anya na
Aha.
Mm.
akaua mume wake.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba walipooana, yule mtoto wa pili waliozaa, jina lake Doreki
Mm. Yes. Solomon.
Suleiman.
Suleimani, jamaa mwenye hekima.
Yeah.
Na maandiko inasema ya kwamba mpaka wa leo hakutapatikana mfalme mwingine kama
Yes. Mwenye kama huyo.
Kama yule.
huyo.
Mm.
Hallelujah. Yes.
Mungu alipata nafasi.
Yes.
Kando ya kuwa watu walisema muone hata anaga hakili.
Mm.
Sababu waliokuwa akimpiga ni wale waliolewa wakiwa bikira, lakini
Aha.
Kabisa.
ndani yao hakukuwa na mpango wa Mungu ndani yao.
Mm.
That is true.
Rwagĩrĩra mũno na wendage kũmenya wendo wa Ngai nĩ ũrĩkũ.
Fuata kabisa, upende kujua mapenzi ya Mungu.
Amen.
Leo Bwana anadondokwa na machozi,
Aha.
Yes.
maana kuna watu waliwajua kabla hawajazaliwa,
Hawajazaliwa.
Hawajazaliwa.
Oh yes.
lakini wao hawajitambui, hawajielewi,
Hawajijui.
Amen.
Hawajioni.
wanaishi maisha, wanakula chakula kama nguruwe, kumbe ni wana wa ufalme.
Sio yao. Mm. Wafalme.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Aha.
Nĩgũkorwo arĩa Ngai athurire o tene
Arĩa Ngai athurire o tene, ĩra ũcio ũngĩ wathurirwo tene we,
Ulichaguliwa mapema.
Wathurirwo tene.
ndũmwĩre wathurirwo tene.
Uliteuliwa mapema.
Wathurirwo tene.
Aha.
nĩamamũrire mahane ta mũrũwe,
Nĩamamũrire mahanage ta Yeye aliwateua wakae kama mtoto wake wa kipekee.
Kama mwanawe. Yes. Yes.
Mbingu imewachagua, hata nyota yao inavaa kung'aa kama jua, lakini maisha yao
Yes. Amen. Amen.
Oh yes.
imepotea.
Imepotea.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Maisha yao,
Imepotea.
Imepotea.
maisha yao
Imepotea.
Imepotea.
imepotea. Tuthie Gĩthwaĩri.
Maana wale Mungu aliyowajua tangu mwanzo,
Aliyowajua tangu tangu mwanzo.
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 Aha.
Ambia mwenzako maisha yako haijaanzia ulipozaliwa.
Maisha yako haijaanzia ulipozaliwa.
Maisha yako haijaanzia ulipozaliwa.
Yalianzia kabla uzaliwe.
Alianza kabla
Yalianzia
Ndomwere,
uzaliwe.
kabla.
yalianzia kabla uzaliwe.
Yalianzia kabla
Yalianzia kabla uzaliwe.
Na mbingu inakutambua vyema.
uzaliwe.
Na mbingu imekutambua vyema.
Mbingu inakujua vizuri.
Amen.
Mbingu inakutambua vizuri.
Aha.
Pia aliwachagua tangu mwanzo.
Pia alifanya nini?
Aliwachagua tangu mwanzo.
Aliwachagua tangu mwanzo.
Sasa niangalie. Kuchaguliwa ni nini? Ni kutolewa katikati ya watu wengi.
Katikati ya watu wengi. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ndiposa kwa familia yenu sio watu wote wameokoka.
Hapana.
Na wanaweza wakawa wote wameokoka, lakini upate ya kwamba Mungu amechagua watu watatu ama mtu mmoja ama watu wawili.
Yes.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba akawachagua. Wakati watu walikuwa wanazaliwa, wakati mama yako alipata uchungu,
Yes.
Oh Jesus.
akaenda pale leba, akaenda maternity, ni watoto wengi walizaliwa ile siku, lakini wewe Bwana akakuchagua.
Yes.
Amina. Hallelujah.
Ndiposa hukuugua kwa magonjwa inayoua watoto.
Kweli.
Kweli.
Ndiposa mama yako hakuteleza akiwa na mimba miscarriage.
Yes.
Yes.
Na ndiposa haukukufa kwa sababu ya pneumonia.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Maana wewe umechaguliwa.
Ni wa kipekee.
Hallelujah.
Umefanya nini?
Umechaguliwa.
Umechaguliwa.
Wewe umechaguliwa.
Amen.
Yes.
Ni vile bado haujajua umechaguliwa.
Yeah.
Na Mungu akusaidie kuanzia leo.
Aha.
Amen.
Ujue wewe umechaguliwa.
Jina la Yesu.
Wewe umefanya nini?
Umechaguliwa.
Nimechaguliwa.
Tothie bado Gĩthweri.
Pia aliwachagua tangu mwanzo
Aliwachagua tangu tangu mwanzo.
Mwanzo.
wapate kufanana na mfano wa mwanawe,
Wapate kufanana na mfalme ama na ufalme wa mwanae.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
Ili yeye awe mzaliwa awe mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Mtu mmoja aseme amina.
miongoni mwa ndugu.
Amina.
Amen.
Nilipokuwa mdogo, nilipokuwa primary, wakati mwalimu alikuwa anatuambia tulale chini, anatuwekea bokora.
Yes.
Aha.
Tukiwa watoto kama 100, 200. Nani angemsaidia kujua katikati ya hawa watoto mmoja atafanyika nabii mkubwa?
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Nani angejua wakati tulikuwa tunachuna mapera juu ya mti, hana utaihĩire, nani angejua ndani ya huyo mtu kuna nyota isiyo ya kawaida?
Oh yes.
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na kama basi Mungu hangenisaidia niweze kujua nimechaguliwa, bado ningeishi maisha ya uchafu na watu wa dunia.
Yes. Ungekaa pale.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na ndiposa leo mmekuja kwa sababu ya nyota yangu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Hata wewe uko na nyota ya kusaidia watu.
Yes.
Hata wewe uko na nyota ya kukomboa watu.
Oh yes.
Hata wewe jijue.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Kuanzia leo jijue. Nini shikimwire wimenye.
Wimenye.
Gusa mwenzio mwambie jijue.
Tumwire wimenye.
Jijue.
Wimenye.
Tumwire wimenye.
Ujijue.
Wimenye.
Sema amina.
Amina.
Sijui kama kile nakufundisha utaelewa.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Tulipokuwa tukisoma, ndugu, tunaelewana vizuri. Tulipokuwa tukisoma, tuliambiwa ya kwamba masomo ni funguo. Si ni kweli?
Ya maisha. Yes.
Kweli.
Tuliambiwa masomo ni nini?
Ni funguo.
Ni funguo.
So swachiraga ati gĩthomo nĩ funguo.
Masomo ni kifunguo.
Sema amina.
Amen.
Lakini kwangu ninapojiita kwa mkutano, sema amina, sikatai tuliambiwa ni funguo,
Yes.
Yes.
lakini kwa sababu tuliambiwa masomo ni funguo, ikiko wapi kivuli?
Yes.
Ili tufungue.
Hallelujah.
Sikatai uko na funguo, kivuli kiko wapi?
Yes. Aha.
Aha.
Hallelujah, Jesus.
Sikatai uliambiwa masomo ni funguo, mlango uko wapi?
Yes.
Aha.
Hallelujah.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Kuna mtu mmoja alinipigia simu miaka kama 4 imepita. Mtu amesoma sana, ako na baka PhD.
Mm-hmm.
Yes.
Masomo yake yako sawa.
Mm-hmm.
Lakini miaka mingi akawa anatafuta kazi na hakufanikiwa.
Yes.
Maana akienda kwa kampuni wakiangalia masomo yake wanasema hapana, wewe agithomete gukira nginya mundu uci.
Mm-hmm.
Amesoma hata kuliko mdosi.
Tunaweza kuandika ugeuze hii kampuni.
Mm-hmm.
Namwambia sisi tulitaka yule mtu ako na diploma moja tu ama degree moja, lakini zako hapana. Anasema nitanyenyekea. Hapana. Tunataka mtu tunaweza andika permanent, lakini wewe inaonekana tutakaa naye kwa muda, maana uko na ujuzi mwingi sana kutuliko.
Mm-hmm.
Najaribu kunyenyekea, amesoma, anatafuta kazi bila mafanikio.
Hallelujah. Mm-hmm.
Akanitafuta, akakuja na document mpaka anadondokwa na machozi.
Hallelujah.
Mungu akaniambia muambie mwili atige elimu,
Mwambie acha upumbavu.
kufanikiwa kwake hakuko ndani ya masomo.
Yes.
Mwili ethe mugunda thiĩ akarĩme ngojeti
Tafute shamba kalime gote.
na akarĩme mĩciri.
Na hizo mboga ambazo ni za kutoka kwenye maji.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nikamwambia Mungu ananiambia nyota yako iko kwa shamba.
Yes.
Aha.
Nenda utafute shamba ukomboe.
Amen.
Ulime kitunguu, ulime gojeti na ulime vitu zingine.
Oh yes.
Kaniambia wewe, ngimwira nenda. Na kuambia alisikia sauti ya Mungu, alienda akakomboa shamba manake kwamba hana pesa ya kununua.
Yes.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Baada ya mwaka mmoja,
Amen.
Yes.
sema amina.
Amen.
Amen.
Akanitafuta akaniambia nĩndathire ngĩhanda.
Nilienda nikapanda.
Mm-hmm.
Kuvuna mara ya kwanza alivuna kitunguu.
Yes.
Agethire gĩtũngũrũ makĩria ma ngunia 60.
Alivuna kitunguu zaidi ya gunia 60.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Akaniuliza nyota bado iko, mwambia rudi.
Yes.
Analima gojeti na mishiri.
Mm-hmm.
Watu wanapaka gari inaendea kwake.
Yes.
Baada ya miaka miwili
Amen.
Yes.
amepata uwanja, amejenga, amenunua gari.
Yes. Amen.
Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Gari yako nayo na amejenga kwake.
Yes.
Nasema ndio, kaidaragia maheni.
Mm-hmm. Mungu aneni uongo.
Amen.
Sikatai, tuliambiwa masomo ni ufunguo,
Yes.
Yes.
lakini kifuli kiko wapi?
Hana mlango.
Mlango wa kufungua uko wapi?
My God. Hallelujah.
Ndirahũrana na gĩthomo nĩ kĩega,
Mm-hmm.
Sikatani na masomo ni mazuri.
lakini masomo ni taa ya kumulikia mtu.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ya kufanya nini?
Ya kumulikia mtu.
Ya kumulikia.
Kumulikia mtu aondoe ujinga kwa safari yake,
Amen.
Yes.
Hallelujah.
aondoe ukubafu, eherie ũrimũ ũrĩa wa ũrimũ wa kwaga ũũgĩ.
Mm-hmm.
Aondoe upumbavu wa ule ambao ni wa kuweka hekima.
Na nikwambie hii ile utaelewa.
Mm-hmm.
Yes.
Wale watu wote matajiri
Oh yes.
Yes.
wengi hawakutajirika kwa mshahara wa kuajiriwa.
Mm-hmm. La hasha.
Pasenti kubwa ya wale watu wametoboa maisha ni wale unapata wameajiriwa, lakini bado wako na mambo yao, wamejiajiri.
Eh. Hallelujah. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hadi uchunguze wale watu wote wakubwa, hata kwa Biblia, hata katika maisha tunayoishi, walipitia wapi?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Ni mahĩngirwo mũno.
Mm-hmm.
Kabla wafike hapo na nyota yao ionekane, walipigwa vita, waliinukiwa, walipitia katika changamoto nyingi
Yes. Ah. Yes.
Zito sana.
Hallelujah.
kabla nyota yao ikuje kung'aa.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Masomo ni mazuri ndio,
Yes.
Yes.
lakini masomo
Mm-hmm.
Mm.
pasipo na nyota ya Mungu hakuna mafanikio. Ndio maana amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu anasoma sana na kuona dokumenti zote,
Yes.
Mm.
lakini kampuni anayoenda kuuliza kazi
Mm.
Mm-hmm.
sasa, hata mwenye kampuni hajasoma, lakini ako na nyota na ako na akili.
Aha.
Kabisa.
Ako na nyota na akili.
Na kuna akili. Hallelujah.
Utapata kuna watu mamilionea na isipokuwa jina yake na namba ya kitambulisho hakuna mambo mengine anajua.
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Hata inabidi awe na PA wa kupanga mambo yake, maana pesa na mafanikio haiangalii masomo.
Mm. Hallelujah. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Bwana na akusaidie.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Halo.
Hello.
Hello.
Na kwa sababu Bwana amekuchagua, ũmũthĩ ndahoya Ngai akĩonwo.
Yes. Leo hii Mungu akutendee.
Bwana athibitishe ya kwamba
Oh.
Yes.
anakujua na amekuita.
Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Tuthie Gĩthwaĩri.
Wapate kufanana na mfano wa mwanawe,
Apate kufanya nini?
Kufanana.
Angalia mwenzako, unaona kama mnakaribiana na mwanae. Ndomoria hayo maisha yako yanakaribia na ya mwanae. Yanakaribia ya Bwana Yesu. Aha.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza Miongoni mwa ndugu wengi. Nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua akawaita.
Wale watu Mungu alichagulia kufanya nini?
Akawaita.
Ndio akafanya nini?
Akawaita.
Akawaita.
Yes.
Wale watu Bwana alichagulia kuwafanya nini? Kuwaona.
Yes.
Yaani kuwachagua, akawaita kwa majina yao. Watu wengi wameitwa, lakini ndani ya masikio yao kumewekwa pamba.
Hawasikii.
My God.
Hawasikii.
My God.
Watu wengi Bwana amewachagua.
Yes.
Na Bwana anawaita, lakini kwa masikio yao wamewekwa nini?
Pamba.
Wamewekwa pamba. Hawasikii sauti ya Mungu.
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hawa watu unaona kwa barabara wakiwa wenda wazimu.
Yes.
Na mahali hothe ũgathiĩ wone mũgũrũki.
Popote utaenda uone kichaa.
Huyo mtu Mungu akikufungulia maisha yake, nyota yake, utazirahi.
Yes.
Maana shetani hapiganga ndahũraga mũndũ ũtarĩ destiny.
Apigi mtu ambaye hana mwelekeo.
Ndahũraga mũndũ ũtarĩ njata.
Apigi mtu asiye na nyota.
Ukiona mtu amevamiwa kiwango amekuwa mwenda wazimu, huyo mtu amebeba kitu kikubwa sana.
Yes. Cha dhamana.
Oh Jesus.
Ukiona mtu amechanganyikiwa na kula maembe iko na wadudu, anaishi maisha ya kunyeshewa,
Yes.
Yes.
huyo mtu Mungu angekufungulia macho ama akufunulie, ungeanguka na usirahi. Maana utapata ni yeye alikuwa amebeba hatima ya maisha yao. Saitani ndarogaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ.
Shetani haribu mtu asiye na kitu.
Ndarogaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ.
Harogi mtu asiye na kitu.
Uga amen.
Sema amen.
Na ndiposa niliwafundisha juzi nikawaambia hata uangalie kwa familia.
Yes.
Ile familia ambao kuna nyota, wasipokaa vizuri kwa maombi, yule mtu tu ambao alikuwa anawasaidia, yeye huwa anaondoka.
Amen. Yes. Kabisa.
Oh God.
Familia yote ile inasema, "Woi, kĩ na nĩwe ũrarĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ."
Na yeye ndiye alikuwa anashikilia boma hili.
Nasikia amepata ajali, amegonjeka magonjwa ijulikani.
Oh
Yes.
Na amekufa.
Jesus.
Ambao wakabadilisha ndoa yao, ambao walikuwa na maono ya familia,
Yes. Amen.
Ndio.
Yes.
ni yeye ananaswa, anawekwa chini.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Tuthie Gĩthwaĩri.
Nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua akawaita.
Ambia mwenzako Bwana amekuita.
Bwana amekuita.
Ambia mwenzako umeitwa na Bwana.
Umeitwa na Bwana.
Mwambie Bwana anakuita.
Bwana anakuita.
Aha.
Wale aliowaita pia,
Aliyofanya nini?
Aliowaita.
pia
Bwana aliyowaita.
Yes.
Aha.
akawahesabia haki.
Akawahesabia haki. Aha.
Nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza.
Aha. Kinya tuthie Jeremia 1:5. Yeremia 1:5. Yeremia 1:5. Yeremia 1 mstari wa 5. Ukifika unasema amina.
Amen.
Amen.
Tusome kwa Kiswahili.
Kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako.
Sasa ni Mungu anaambia Yeremia. Naomba ufunge Biblia yako sasa uniangalie. Yeremia Bwana anamuita akiwa na umri wa miaka mingapi?
Akiwa kabla hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Lakini wakati Mungu anasemesana na yeye, ako na miaka mingapi?
Midogo sana.
Wakati huo wale hawajui Yeremia alikuwa na miaka 5.
Yes.
Miaka 5.
5.
Soma tena.
Kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako,
Kabla sijakuumba ndani ya tumbo ya mama yako, Nilikujua.
nilikujua.
Nilifanya nini?
Nilikujua.
Kuna watu Bwana aliwajua kabla.
Yes.
Wazaliwe.
Hallelujah.
Kabla hawajafika ndani ya tumbo.
Oh, yes.
Kuna watu wamechaguliwa na Bwana, walichaguliwa kabla hawajazaliwa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Tumoja sema amina.
Amina.
Au mnataka kuniambia mimi Mungu alinichagua alipoona sasa nimekuwa mtu mkubwa, sasa Mungu akachanganyikiwa na uliza wacha ni mtume nani? Mtume na akaniona akaniita. Unataka kuniambia tu aliniita nikiwa kijana wa shule?
Hapana.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Anasema kabla basi hata sijakuumba ndani ya tumbo ya mama yako, nilikuchagua.
Yes.
Aha.
Nilikujua kabla hujazaliwa, nilikutenga kwa kazi maalum.
Nilikujua Aha. Nilikutenga kwa kazi maalum.
Maalum.
Kila mtu anazaliwa na hatima yake.
Yes.
Kila mtu anazaliwa na destiny yake.
Yes.
Kila mtu anazaliwa na mwelekeo
What?
Wake.
Oh yes.
Haya maisha watu wengi wanastruggle na kung'ang'ana ni kwa sababu ni maisha isiyo yao.
Yes.
My God.
Uga amen.
Amen.
Ngai ndaraga metha ĩtarĩ na arĩi.
Niguo.
Mungu hawezi andaa meza pasipo na walaji.
Hivyo kabla haujazaliwa,
Aha.
Yes.
Mungu alitengeneza destiny yako.
Amen.
Mungu alitengeneza njia yako.
Yes.
Alijua sikatai watakupinga, lakini bado utatokea kama dhahabu
Yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
iliyopitiziwa na moto.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Mungu hachanganyikiwi.
Yes.
Hapana.
Yes.
Mungu hafanyi nini?
Hachanganyikiwi.
Hachanganyikiwi.
Mungu hachanganyikiwi.
Oh yes.
Kweli.
Aha.
Nilikuweka uwe nabii kwa mataifa.
Nilikuweka uwe nani?
Nabii kwa mataifa.
Nabii kwa mataifa.
Uwe nabii kwa mataifa.
Amen.
Aha.
Mstari wa 6. Nami nikasema, ah Bwana Mwenyezi, sijui kusema.
Nami nikasema, ah Bwana Mwenyezi, kinya hau. Hiyo ndio shida ya watu wengi.
Kweli.
Bwana anapowaita wanasema mimi sijaokoka, lakini wanasema bado sijaolewa.
Aha.
Aha.
Bwana anataka kuwatumia, Bwana anataka kufanya ishara, Bwana anataka kutengeneza njia, lakini wanasema sijasoma.
Kweli. Yes.
Actions wanasimamisha kwa maisha yao. Ndikinyanĩire niĩ
Sijakuwa sawa.
Ndiĩkĩte atĩa?
Ndikinyanĩire.
Sijakuwa sawa.
Mungu akamwambia sikatai.
Yes.
Kando ya kuwa unasema haujasoma, mimi Bwana siangalii masomo, siangalii document,
Yes. Yes.
Kweli.
siangalii certificate.
Aha.
Hiyo ndio shida ya watu wengi, maana wanasema sina pesa, sina sina pesa, lakini wanasema mimi ni mdogo, lakini wanasema ya kwamba bado wacha niolewe, lakini wanasema ya kwamba wacha kwanza nipate kazi, wacha kwanza nifanikiwe, hapo ndio nitasimama na nitamtumikia Mungu.
Pesa.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Amina.
Yeremia alikuwa wa miaka 5, akaambia Bwana sikatai na siwezi nikapingana na wewe, lakini Bwana mimi sijui kuongea, sijui kuongea.
Aha.
Mungu akamwambia hiyo ni yako. Kama nimekuchagua, nimekuchagua.
Kweli.
Amen.
Kĩrĩa kĩrathĩnia andũ aingĩ Reverend
Amen.
Kile kinasumbua watu wengi ni
nĩ ciĩgwatio,
Hallelujah.
visababu.
maana wanataka waishi maisha ya mapenzi yao.
Yes.
God.
Maisha ya nini?
Ya mapenzi yao.
Ya mapenzi yao.
Maisha ya mapenzi yao.
Oh yes.
Wale watu hawajaolewa, ukiwauliza ya kwamba nataka kuolewa lini, mpaka atakuambia pale amepanga yeye kama mwanadamu pale angetaka kuolewa.
Kabisa.
Aha.
Yes.
Wengine wanasema ya kwamba kwanza nipate kazi, nipate pesa, angalau nikiolewa anipate nikiwa sawa. Hiyo ni mapenzi yake.
Hallelujah.
Kuna mapenzi yako na mapenzi ya Mungu.
That is true.
Tuthie pastor.
Kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako, nilikujua.
Aha. Nilikujua.
Kabla hujazaliwa nilikutenga kwa kazi maalum.
Nilikutenga kwa
Kazi maalum.
Kazi maalum.
kazi maalum.
Nilikuweka uwe nabii kwa mataifa.
Ili uwe nini?
Ili
Nabii kwa mataifa.
Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai?
Rĩrĩa wetĩkirie
Rĩrĩa wetĩkirie.
Aingĩ maigaga matirĩ.
Na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa
Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai?
Rĩrĩa wetĩkirie.
wetĩkirie.
Aingĩ maigaga matirĩ.
Na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie.
Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai? Tũthiĩ rĩngĩ Gĩthweri.
Nilikuweka uwe nabii kwa mataifa.
Nilikuweka uwe nabii wa mataifa.
Na mstari wa 6.
Hakuna mtu alizaliwa bila sababu.
Hallelujah.
Hakuna mtu alizaliwa kibahati mbaya.
That is true.
Hakuna mtu alizaliwa kama hakuna mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu, yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Unataka kuniambia wewe ulizaliwa kazi yako ni kukula na kukunywa na kuoga ukangojea siku ya kukufa?
Hapana.
Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩra Ngai.
Hakuna kitu unaweza fanyia Mungu.
Aha.
Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩra Ngai akene.
Hakuna kitu unaweza fanyia Mungu afurahi.
Wewe ni kukula tu na kukunywa na kusema maisha no maya. Wetereire mũthenya wa gũkua ta ndahi.
Unangojea siku ya kufa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Gũtirĩ ũndũ wamũrĩirwo nĩ Ngai.
Hakuna kitu umeteuliwa na Mungu.
Gũtirĩ ũndũ ũthurĩirwo nĩ Ngai.
Hakuna kitu umechaguliwa na Mungu.
Lakini kwa sababu hautaki kujua, ndiposa hauwezi ukaomba ili ujue mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako.
Yes. Ya Mungu.
My God.
Oh yes.
Wewe ni gũtũra tu.
Wewe ni kuishi tu.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Naomba niangalie. Na wale wanatutazama pale kwa YouTube watanijibu pale chini ya comment.
Yes. Hallelujah.
Ni akina nani waliambiwa waenda wazae wajaze ulimwengu? Sema amina.
Amen.
Sio sisi tuliambiwa tujaze ulimwengu.
Ni kweli.
Wale watu Mungu aliambia wazae wajaze ulimwengu ni watu wa ulimwengu. Sisi mwana wa Mungu alituambia nendeni mukafanya watu wote wawe watumishi wangu. Sema amina.
Hallelujah. Amen.
Hivyo sisi lengo yetu moja sio kuzaa kama watu wa dunia wa mataifa, tujaze dunia.
Aha. Hapana. Aha. Yes. Hallelujah.
Sisi lengo yetu ni tuhubiri, yani tuzae wana wa kiroho na wote wawe nini?
Mm-hmm. Amen. Watumishi wa Bwana.
Wawe watumishi wa Mungu,
Watumishi wa Bwana.
Watumishi wa Mungu.
wawe wanafunzi.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Wawe nini? Sivyo, sio sisi tuliambiwa tujaze, wakujaza dunia wajaze.
Dunia. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Hivyo kama ujumbe huu ulikuwa wako wakati Mungu anasema ya kwamba no mere mongerere ciana, na Mungu aliniambia sana sana nitangazie
Mm-hmm.
Yes.
aria marĩ gũkũ.
Wale wako hapa.
Munyiva Ngai okĩte mũno.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Rũciũ wiki ĩtegĩthira.
Wapi makofi kanisa la Roho?
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Tuma kũ nĩgetha nyone kana twĩ hamwe.
Tulikuwa wapi?
Kabla hujafanya nini?
Hujazaliwa.
Utazaliwa.
Nilikuchagua, nikakuteulia kazi yangu rasmi, uwe nabii wa mataifa.
Yes. Amen. Amina.
Amen.
Uwe nabii, nabii wa mataifa.
Hallelujah. Wa mataifa.
Amen.
Aha. Tothie.
Nami nikasema, Bwana Mwenyezi, sijui kusema,
Aha. Mimi sijui kusema, bado sijajua kuongea. Aha.
kwani mimi ni mtoto mdogo tu.
Kwa sababu mimi ni mtoto mdogo tu. Hivyo ndivyo Mungu anatakanga watu hata waaminike na fungu la kumi.
Mm.
Lakini wanasema bado sijapata pesa, bado sijatajirika, mimi nitaaminika nitakapokuwa na maelfu.
Mm-hmm.
Kumbe Bwana anataka kwa hiyo shilingi amekupa uaminike ili ifungue milango ya mbinguni.
Yes.
Hallelujah.
Aha.
Mstari wa 7.
Mm-hmm.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto mdogo tu, utaenda popote nitakapokutuma.
Bwana akaniambia. Aha. Hebu sikia na ukumbuke kwamba ni mtoto wa miaka mingapi?
5.
Mitano.
Ndotie gota hondo njareria, mtoto wa miaka mingapi?
5.
Mitano.
Mtoto wa miaka 5. Mungu anamwambia ehe, tothie.
Utaenda popote nitakapokutuma
Utaenda mahala popote nitakapokutuma.
na kunena lolote nitakalokuagiza.
Sema amina.
Amen.
Ni hoya rĩakwa no rĩmwe mwaka ũyũ.
Ombi langu ni moja mwaka huu.
Hallelujah.
Pamoja hata wale wananitazama wakiwa mbali.
Yes.
Siuombe Mungu angalau ujue sababu ya Mungu kukuweka uhai.
Amen.
Aha.
Tiga gũtũra tu ũtũragio nĩ ngima na matharũ.
Mm.
Wacha kuishi kwa ugali tu na mboga.
Jua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Hoya Ngai akũhe kĩmenyithia.
Amen.
Omba Mungu akujulishe.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Umepoteza miaka mingi.
Aha.
Mm-hmm.
Omba Mungu sasa Ngai akũmenyithie nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka.
Mungu akujulishe vile unafaa kufanya.
Kweli.
Halo?
Hello.
Gĩkũyũ kiuga rũrigi rwĩ nja rũtiagaga kĩndũ gĩa kuoha.
Rũtiagaga gĩa kuoha.
Mm-hmm.
Lakini watu wengi wameokoka.
Yes.
Sasa wanangoja tuseme shalom. Kazi yake tu aliumbwa tu awe anasema tu amina. Anapokea wema wa Mungu hivyo bure.
Bure.
Tuseme shalom, agonge ule mlango tena mpaka Sunday.
Mm-hmm.
Yaani unakuja kama gari tunakuwekea fuel ya kuenda out, kuzunguka mpaka Naivasha.
Yes.
Na hata mtu haupati lift.
Yes.
Sunday unakuja tena tukujaza fuel. Kuna watu wako hivyo.
Kabisa.
Ameokoka lakini hata imani yake haifanyi kazi.
Mm.
Hata mtoto wa neighbor akiona anatoa makamasi hawezi muombea. Angalau akaekelee mkono aseme kwa imani karohona.
Mm-hmm. Amen.
Ndio mwana amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Nabii Bwana anataka kumtumia akiwa na umri wa miaka 5.
Mm-hmm.
Yes.
Ngai aramwĩra harĩa hothe ũrĩthiaga.
Popote uendapo.
Yeah.
Nĩndĩkoragwo hamwe nawe.
Takuwa pamoja na wewe.
Uga amen.
Sema amen.
Aha.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto mdogo tu, utaenda popote nitakapokutuma na kunena lolote nitakalokuagiza.
Aha.
Mstari wa 8, usiwaogope.
Aha. Usifanye nini?
Usiwaogope.
Watu wengi wamecheleweshwa sana.
Yes.
Watu wengi wamefanya nini?
Wamecheleweshwa.
Wamecheleweshwa.
Yeah.
Maisha ya watu wengi imechelewa
sana.
Sema amina.
Amen.
Na maisha ya watu wengi yamerogwa.
Yes.
Hello.
Hello.
Imefanya nini?
Merogwa.
Shetani huwa anafunga mtu mawazo.
Sana.
Unapata kwamba ni mwanaume hata akiwa na miaka 40 bado anasema ni aretha wa kuhikia.
Yeye ni kijana.
Sema amina.
Amen.
Na sio kukosa, sio kumaanisha ameoa akakosa mtoto.
Hapana.
No ni aretha ke.
Anatafuta mke.
Ndio ni aretha ke.
Wakuhikia.
Akiwa na miaka 45, 46. Ndiye anasema ya kwamba watu wamchangia afanye harusi. Akifanya harusi atafanya harusi na atafanikiwa, upate ya kwamba hata akipata mtoto. Ugae amen.
Amen.
Kale katoto wakati kako form 1, wakati kanahitaji baba aende akalipe nini?
School fees.
School fees. Akikapeleka anaacha mtoto wake akichekelewa. Kakiulizwa kwani unaletagwa shule na nyana na babu yako. Ule yako thukuru ni gukaguo. Maana baba yake amezeeka ni kama babu. Wengine wanataka tu akule maisha. Sio mtoto amekosa, lakini akule maisha. Sasa aolewe akiwa na miaka 40, 48. Kwa sababu umri umesonga. Hebu fanya hesabu mtu akiwa ameolewa na hiyo miaka.
Aha.
Ameolewa na miaka 48. Hata kupata mtoto ni bahati ya Mungu. Kale katoto ukikapeleka shule kanachekelewa maana hata meno imeanza kungoka. Kwani mama yako alienda wapi unaletagwa shule na nyanya yako? Katoto kanaibika maana hakasemi ni mama. Watu wengi wamecheleweshwa. Wamefanya nini?
Wamecheleweshwa.
Juzi nilifundisha nikasema kwamba mapenzi ya Mungu ni kubariki watu wakiwa na umri ulio sawa.
Hallelujah.
Sio umeokoka lakini wakati unaenda kujenga nyumba ni wakati unagonga miaka 50, unaikaa miaka kidogo unakufa. Hata rangi haijazeeka na uniambie ni baraka ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni Mungu akubariki hata na gari.
Yes.
Ukiwa sawa unaweza toka hapa mpaka Mombasa. Lakini sio upate gari na nginya wone nginya dereva. Maana dhikri ni wewe unaweka jabu hivi na macho nne. Na bado ni baraka ya Mungu. Uhuragirwo ho ni bara.
Ndio nasema mbele iko sawa.
Sema amina.
Amen.
Mapenzi ya Mungu Ngai kirathimo kia Ngai ni ugikenere kuma wi mwithi.
Baraka ya Mungu ni ufurahie ukiwa mchanga.
Na ndahoya igũrũ rĩrokũhingũkĩra we.
The mighty name of Jesus.
Yeremia anachaguliwa na Mungu akiwa na miaka 5.
Aha.
Bwana anaanza kumtumia akiwa na miaka ngapi?
Yes. 5.
Aha.
Usiwaogope.
Usifanye nini?
Usiwaogope.
Usifanye nini?
Usiwaogope.
Usiwaogope. Aha.
Kwa maana niko pamoja nawe nikuokoe.
Niko pamoja nawe nifanye nini?
Nikuokoe.
Hivyo wale watu Mungu amewachagua, kumbe Mungu huwa anawaokoa.
Yes. Anawaokoa.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Wanapopata fitina, wanapopata watu wa kuwapiga, Bwana anafanya nini?
Yes. Yes.
Anawaokoa.
Anawaokoa.
Aha.
Asema Bwana.
Tuthie Gikuyu haraka.
Ibuku rĩa mũnabii Jeremia mũrango nĩ wa 1 mũhari wa 5.
Aha.
Nĩndakũĩ ona itanakũmba nda-inĩ ya maitũguo,
Nĩndakũĩ. Aha.
mbere ya ũtanaciarwo no ndakwamũrĩte, ngagũthuura ũtuĩke mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ.
Aha. Ũtuĩke kĩ?
Mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ.
Unabii.
Sio lazima Mungu awe alikuumba ukiwa nabii. Wakati mwingine Mungu alikuumba ili akubariki nyota yako iwe msaada kwa watu wengi.
Hallelujah.
Mungu alikuumba angalau uwe kivuli.
Oh yes.
Watu wengi wakikuja kwako wanafanya nini?
Wanapata mahali.
Wanajikinga jua. Wanafanya nini?
Wanajikinga mchwa.
Wanajikinga jua. Aha.
Mũhari wa 6.
Aha.
Na niĩ ngĩmũcokeria ngiuga atĩrĩ, hĩ Mwathani Jehova, niĩ ndiũĩ kwaria, niĩ ndĩ o mwana.
Aha. Niĩ ndiũĩ kwaria. Niĩ ndĩ o kĩ?
Ndio mwana.
Nĩ o mwana.
Niĩ ndĩ o mwana. Aha.
Nowe Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, tiga kuuga atĩrĩ, niĩ ndĩ o mwana.
Ĩ. Tiga kuga atĩrĩ. Aha.
No nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ o wothe ngũgũtũma kũrĩ we, na ũmwĩre ũrĩa wothe ngũgwatha.
Aha. Ĩ.
Mũhari wa 8.
Ndũkanametigĩre, nĩ ũndũ nĩndĩrĩkoragwo hamwe nawe nĩguo ngũgitagĩre. Niĩ nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo.
Kinyia hau. Naomba uniangalie.
Hallelujah.
Amen.
Nimebakisha tu maandiko moja ambayo nataka nikuonyeshe kazi chafu anayoifanya shetani.
Yes.
Kweli.
Kazi
Chafu.
Chafu.
anayoifanya nani?
Shetani.
Anayoifanya shetani. Sema amina.
Amen.
Na njia ya kwanza shetani anafanya kazi ni kuchelewesha watu kwa destiny yao. Ukisikia kucheleweshwa, shetani anatumia mbinu zote. Iko maandiko tumezoea kuyasoma, lakini leo nimetumwa kwa new revelation.
Yes.
Aha.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Naomba uniangalie na useme amina.
Amina.
Amen.
Wakati mwingi tumezoea kusema na kusoma maandiko kwa yule mtu aliyekuwa karibu na makaburi. Karibu na nini?
Na makaburi.
Makaburi.
Mwenye maandiko inasema familia yake ilijaribu kumfunga na minyororo, lakini zote alikuwa anazirarua na anarudi kwa makaburi na kukaa juu ya milima. Sasa naomba tuangalie yule mtu alikuwa nani, ili shetani apate makao malijo ni mamia. Kwani yule mtu alikuwa nani? Sema amina.
Amen.
Amen.
Ukiona mtu ambaye amewekewa roho ya ukahaba, ukiona mtu amechotwa na pombe na miraa na bangi, ukiona mtu utapata ya kwamba weakness yake ni uongo, asipojielewa maisha yake yote yatatoweka. Yule mtu alikuwa nani? Na kwa nini ilifanyika kwa familia yao mzima ni yeye tu mwenda wazimu? Ni yeye tu mwenda kwa familia mzima.
Wazimu
Ni nini hiyo shetani aliona kwake? Sasa leo utafahamu vizuri. Some maandiko Marko 5 mstari wa kwanza. Marko 5 mstari wa kwanza.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mariko mũrango-inĩ wa 5 mũhari-inĩ wa 1. Nake Jesũ na arutwo ake magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili bũrũri-inĩ wa Gerasa. Mũhari wa 2.
Aha.
Nake oima gatũũra-inĩ agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte mbĩrĩra-inĩ.
Agĩtũngwo nĩ mũndũ umĩte kĩ?
Mbĩrĩra-inĩ.
Sema amina.
Amen.
Ilikuwa ni kaburi moja ama ilikuwa ni makaburi?
Hapana. Ilikuwa ni makaburi.
Ile makaburi ilikuwa ni ya watu wote wale wamemaliza miaka ama wengine walikufa kwa kifo isiyo yao. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Maana kazi ya shetani ni kuua na kuimba na kuangamiza.
Yes.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Amina.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipokaribia akapatana na mtu ambao ametoka kwa makaburi. Ehe.
Nake mũndũ ũcio arĩ na ngoma thũku.
Mũndũ ũcio arĩ na ngoma thũku.
Mũndũ ũcio
Tamba ũkinyie hau.
Aha.
Naomba uniangalie na uelewe hii. Reverend,
Yes.
shetani haingiagi ndani ya mtu kama hajatumwa. Juzi nilieleza nikasema ya kwamba ndege huwa haipai ama haishuki mahali hovyo hovyo. Inashukanga mahali imeandaliwa.
Amen.
Imefanya nini?
Imeandaliwa.
Mahali imeandaliwa. Shetani hakujaki kwa mtu kwa sababu ya kumchukia. Kuna mlango ulifunguliwa na watu, sana sana labda mtu anakujua ama mtu wa familia. Shetani hawezi kuwinda na hakujui.
That is true.
Hakuna mtu anaweza akakuroga na hakujui.
That is very true.
By the way, nikuambie,
Aha.
Aha.
mchawi akiweka uchawi wake hapa, target yake ni kuua Pastor Joseph.
Yes.
Sisi wote hata tupitie hapa, haiwezi ikatuadhuru, maana sio yetu.
Aha. That is very true.
Kweli.
Lakini mwenyewe atakapofanya nini?
Aha.
Pitia pale.
Atakapopita pale, uchawi itamnasa.
Kweli. Aha.
Shetani hawezi akakuja kwako kwa sababu amekuchukia kama hajatumwa na hajaelekezwa.
Hapana. Kweli.
Kabisa.
Hallelujah.
Mtu Mmoja aseme amina.
Amina.
Na hata majini huwa hawazunguki kwa barabara wakitafuta kafara.
Mm-mm.
Hapana.
Wanatafuta mtu mweupe. Ukiona mtu yote hata kwa familia ameuzwa kuwa msukule, amepeanwa na watu wa familia, amepeanwa na mtu, aidha ni tajiri yake.
Yes. Yes. Kabisa. Yes. Yeah.
Mm-hmm.
Kama vile mwizi huwa havunji nyumba ambao hajui mwenyewe.
Yeah.
Aha.
Lazima ajue.
Anayekuvunga, anayekuroga, anayekuendea mambo mabaya ni yeye anayekujua sana.
Kabisa.
Hii ndio kuga imeni.
Hallelujah.
Sasa kwa familia mzima ni huyu peke yake ako na religion.
Yes.
Mm.
Tuthie mwari.
Mũhari wa gatatũ.
Aha.
Mũndũ ũcio atũũraga kũu mbĩrĩra-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha na kĩndũ
Mm.
Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha na kĩndũ ona kana mĩnyororo.
ona kana mĩnyororo. Mũhari wa kana.
Ehe.
Nĩgũkorwo nĩohagwo kaingĩ na mĩnyororo moko na magũrũ,
Nĩohagwo kaingĩ na mĩnyororo nĩ andũ ao,
no akamĩtuanga icunjĩ
akamĩtuanga hata onohwo na bengu, hata afungwe na minyororo gani,
Mm-hmm.
Amen.
zote alikuwa anakatakata, anapasua,
Anakata kata. Yes.
Mm-hmm.
anatoka ndani yake.
Yes.
Aha.
na akoinanga igera iria ciamuohaga magũrũ,
Akaunanga igera iria ciamuohaga magũrũ.
na gũtirĩ mũndũ warĩ na hinya wa kũmũhoreria.
Gũtirĩ mũndũ warĩ na kĩ.
Na hinya wa kumuhoreria
Kũmũhoya.
Aha.
Mũhari wa gatano. Atũũraga akayaga ũtukũ na mũthenya
Atũire akayaga ũtukũ na kĩ.
na muthenya.
Maisha yake yote ni ya uchungu, ni maisha ya maombolezo.
Aha.
Aha.
kũu mbĩrĩra-inĩ na irĩma-inĩ, agĩtemengaga na mahiga
Aha. Kũu mbĩrĩra-inĩ na kũ?
Katika mlima.
irĩma-inĩ,
Irĩma-inĩ.
Yes.
Aha.
agĩtemengaga na mahiga.
Agĩtemengaga na kĩ?
Na mahiga.
Na mahiga.
Jikatakata na mawe.
Uniambie kama hii ni maisha ya mtu ambaye angejichagulia.
Oh.
Nani anaweza akajichagulia maisha kama hayo? Ndio nani anaweza akajichagulia maisha kama hayo?
Hakuna.
Aha.
Mũhari wa gatandatũ. Rĩrĩa onire Jesũ arĩ o haraya akĩhanyũka, akĩĩgũithia mbere yake, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ,
Aha.
Aha.
ũrenda atĩa na niĩ we Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno?
Aha. Aha.
Ndagũthaitha na Ngai ndũkanyarire.
Aha.
Nĩgũkorwo Jesũ amwĩrĩte atĩrĩ, we ngoma ĩno thũku, uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ.
Eh. We ngoma ĩno thũku. Uma thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ?
Oh.
Aha.
Mũhari wa kenda. Jesũ agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa?
Eh. Wĩtagwo atĩa we?
Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, njĩtagwo Legioni, nĩgũkorwo tũrĩ aingĩ.
Aha. Njĩtagwo Legion. Kinya hau tũthiĩ Gĩthwaĩri.
Mm-hmm.
Inasema mstari wa kwanza, wakafika upande wa pili wa ziwa wakaingia katika nchi ya Wagerasi.
Yes.
Aha.
Mstari wa pili, Yesu alipotoka kwenye mashua,
Aha. Mm.
Alipotoka kwenye mashua
mara mtu mmoja mwenye pepo mchafu
wenye pepo aha,
Mchafu
akatoka makaburini akakutana naye.
akatoka makaburini akakutana naye.
Mstari wa tatu, mtu huyu aliishi makaburini,
Aha. Mtu huyu aliishi makaburini,
wala hakuna aliyeweza kumzuia
hakuna aliyeweza kumzuilia.
hata kwa kumfunga minyororo.
Aha.
Mstari wa 4, kwa kuwa mara kwa mara alikuwa amefungwa minyororo mikononi na miguuni, lakini akaikata hiyo minyororo na kuzivunja vunja zile pingu miguuni mwake.
Yes. Aha.
Hapakuwa na mtu yeyote aliyekuwa na nguvu za kumzuia. Mstari ni wa 5.
Aha.
Usiku na mchana alikuwa makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
kwa mawe.
Kujikatakata kwa mawe, yani mwili wake mzima umejaa vidonda.
Vidonda.
Mstari wa 6, alipomuona Yesu kwa mbali alimkimbilia.
Aha. Aha. Kinya hau. Sasa tusome 5:18. Hapo tutaona yule mtu alikuwa nani. Kwa nini awe tu ni yeye anavamiwa na mapepo? 5 mstari wa 18.
5:18.
Aha.
Yesu alipokuwa anaingia kwenye mashua,
Yesu sasa amemaliza kumuombea. Tayari amemaliza kumponya. Tayari amemfungua. Hivyo Yesu amemaliza kazi yake.
yes,
Aha.
Yesu Anapoingia kwa mashua aondoke.
Yule mtu aliyekuwa amepagawa,
Yule mtu aliyekuwa nani?
Amepagawa.
na pepo mchafu, akamsihi Yesu
Na pepo mchafu, akamsihi sana Yesu Waende
waende pamoja.
pamoja naye.
Waende Waende pamoja.
Pamoja.
19. Yesu hakumruhusu.
Yesu hakufanya nini?
Hakumruhusu.
Bali alimwambia, nenda nyumbani, kwa jamaa yako, ukawaeleze mambo makuu,
Bali alimwambia, nenda nyumbani kwa jamaa yako, ukawaeleze mambo makuu
aliyekutenda Bwana, na jinsi alivyokuhurumia,
aliyekutenda Bwana, na jinsi alivyokuhurumia.
Mstari wa 20. Yule mtu akaenda zake, akaanza kutangaza katika Dekapoli,
Yule mtu akakwenda zake, akaanza kutangaza kutoka wapi?
Dekapoli.
Dekapoli.
Mambo makuu Yesu aliyomtendea.
Kinya utathomera yaku Pastor Janet.
Maandiko inasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye.
Akamsihi, tafadhali mwana wa Mungu usiniache, maana nataka twende pamoja.
Mstari wa 19. Lakini hakumruhusu.
Lakini hakumruhusu.
Bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, ukawahubiri ni mambo gani makuu.
Hiyo ndio pointi yangu. Nenda ukahubiri mambo makuu. Kumbe yule mtu alikuwa mchungaji, kumbe yule mtu alikuwa nabii, kumbe yule mtu alikuwa mtume, kumbe yule mtu alikuwa kuhani. Kando ya kuwa kuna mapepo, kumbe kulikuwa na habari njema ndani ya moyo wake. Kando ya kuwa miaka yote ameishi kwa makaburi, kumbe bado ni mteule wake Bwana.
Hallelujah.
Alipofunguliwa Yesu anamwambia nenda ukahubiri habari njema.
Yes. Amen.
Hallelujah, glory to God.
Ukafanya nini?
Kahubiri.
Ukahubiri habari njema.
Ukafanya nini?
Ukahubiri habari njema.
Sasa niangalie. Yule mtu amecheleweshwa miaka mingapi? Anapokwenda pale Dekapoli, anapokwenda kuhubiri na kutangazia watu habari njema, amechelewa kwa miaka mingapi?
Miaka mingi.
Shetani huwa hanasi mtu mwenye hana maono.
My God.
Oh my Lord.
Hallelujah.
Oh my Father.
Oh Jesus.
Kumbe kando ya kukaa karibu na makaburi, kumbe bado atafanyika msaada kwa watu wengi. Kumbe hata kama ni kuomba naomba chakula, kumbe siku moja day one Bwana atamtumia kutangaza
Hallelujah.
habari njema.
Hallelujah. Glory to Amen.
Mmoja aseme amina. Kumbe kando ya kuwa amejaa majeraha, amejaa vidonda, kumbe day one siku moja Mungu atakwenda kumtumia.
Oh Lord. Oh Jesus.
Ninamtukuza Baba wa mbinguni, maana ibada ya leo kuna mtu anarudishwa kwa nafasi yake.
Kwa jina la Yesu.
Ibada ya leo kuna mtu anakombolewa, kuna mtu anakonektiwa, yaani na destiny yake.
Yes. The mighty name of Jesus.
Soma tena.
Hallelujah.
Maandiko inasema pale 19, lakini hakumruhusu, bali alimwambia enenda zako nyumbani.
Nenda zako nini?
Nyumbani.
Kwa nyumbani.
Nenda zako nyumbani.
Yes.
Aha.
Kwako kwa watu wa kwenu.
Kwa watu wa kwenyu.
Kuwahubiri ni mambo gani?
Tabokinya hau. Kwa nini anatumwa kwa watu wa kwao?
Hallelujah.
Ninaomba Bwana kama vile aishivyo milele.
Hallelujah.
Bwana kuheshimisha kwa watu wa kwenu. Wale waliokupaka matope, waliokutema mate, waliokuroga, injili itaanzia huko. Bwana atakutumia
Amen. Hallelujah.
kuanzia kwenyu nyumbani.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Inua mkono, sema injili itaanzia nyumbani.
Injili itaanzia nyumbani.
Sema injili itaanzia nyumbani.
Injili itaanzia nyumbani.
Sema ukombozi utaanzia nyumbani.
Ukombozi Amen.
Utaanzia nyumbani.
Alipokuwa akinituma, sema amina.
Yes. Amina.
Aliniambia watu, kuna watu hapa kwa hapa 77 anataka awarudishe kwa destiny yao.
Jina la Yesu.
Hata kama wamechelewa, Bwana anawaweka kwa nafasi yao. Hata kama wamecheleweshwa, weka mikono yako juu. Nasema hata kama umecheleweshwa, hata kama miaka imepotea, Bwana
Hallelujah.
Akuweke kwa nafasi yako.
Amen.
Inua mkono sema Bwana, niweke kwa nafasi yangu.
Bwana, Niweke nafasi yangu.
Niweke kwa nafasi yangu.
Hallelujah, Jesus.
Na wale watu nilitumwa kwa 77.
Yes.
Roho Mungu aliniambia hata kama wamechelewa, hata kama wamecheleweshwa, watakapoondoka, anawapa mgurumo, anawapa speed ambayo haijajulikana, ambayo sio ya kawaida.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Weka mkono sema Jesus.
Jesus. Hallelujah.
Muthiire ũrĩa ũrathiĩ ũmũthĩ,
Nĩguo.
Mwendo utakaoenda
ũrohĩtũka arĩa magũtigire na mĩaka 10.
upite waliokuacha na miaka 10.
Amina. Oh yes.
Amen.
Kama Bwana alinituma kwako, kama Bwana alinituma kwako,
Yes.
Yes.
Oh my God.
miguu yako itayarishwe.
Amen.
Shanda.
Reketere baba, miguu yako
Yes.
Shanda.
itayarishwe.
Amen.
Maana leo kuna kuondoka, leo kuna kuondoka.
Amina.
Nasema leo kuna kuondoka.
Amina.
Oh Jesus.
Ambia mwenzako leo kuna kuondoka.
Oh my God.
Leo kuna kuondoka.
Leo kuna kuondoka.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Reverend, uwe mmoja wa wale wanaondoka
Kwa jina la Yesu.
Yes.
katika jina lake Bwana.
Kwa jina
Amina.
Kuna watu wako hapa, Bwana hataki wengi.
la Yesu. Yes. Yes.
77, my father, my Lord, 77 wamecheleweshwa maisha yao yote, wamecheleweshwa.
Oh my God. Yes. Kwa jina la Yesu. Amina. Yes.
Yes.
Oh God. Oh God.
Ugauka mwenzako mwambie umecheleweshwa sana.
Umecheleweshwa sana.
Umecheleweshwa sana.
Mwambie umecheleweshwa sana.
Umecheleweshwa sana.
Umecheleweshwa sana.
Naomba hata wewe uwe mmoja katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako your time is now. Ambia mwenzako your time is now.
The time is now.
Muda wako ndio sasa.
Mwambie wakati wako ndio huu sasa.
Wakati wako ndio huu sasa.
Wakati wako ndio huu sasa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Nasikia Roho wa Mungu akinena ndani ya moyo wangu.
Amen.
Kuna watu kuanzia leo maisha yao yamepata mwelekeo mwingine.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Maisha yao yamepata njia nyingine.
Amen.
Thank you, Holy Spirit.
Sema amina. Maandiko inasema alipofunguliwa, kama vile Bwana amekufungua leo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na toria Ngai atũire muoyo,
Kama vile Bwana aishivyo hai.
Amen.
kwa makaburi haikuwa ni makao yake.
Oh yes.
Kwa milima hakukuwa ndio makao yake.
Oh Lord.
Oh yes.
Lakini alipofunguliwa,
Oh yes.
alianza kuishi maisha yake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sema amen.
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 Na wewe ambao uko na imani ya kutosha,
Yes.
Yes.
Bwana akutoe kwa makaburi.
Amen.
Yes.
Bwana akutoe kwa harufu mbaya.
Kwa jina la
Yes.
Bwana akutoe kwa milima ya mashida.
Yesu.
Amen.
Bwana akung'oe mahali walikufunga, mahali walikuweka, hiyo minyororo ikatike leo.
Yes. Yes. Amen.
Nasema minyororo, hayo mapepo yaondoke,
Yes.
Kwa jina la Yesu.
hayo majini yaondoke, in the mighty name of the Lord.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai.
Mighty name of
Namtukuza
Amen.
Simba wa kabila ya Yuda.
Amen.
Amen.
Maana yasiyowezekana kwa wanadamu,
Yes.
Amen.
kwake Yehova inawezekana.
Amen.
Amen.
Watu wa kijiji na watu wa familia ni wao walishindwa, lakini Bwana anaweza.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Watu wengi wameshindwa, hata masomo ilishindikana, lakini Bwana Yesu, nasema Bwana Yesu, nasema Bwana Yesu
Yes. Yes. Anaweza. Anaweza.
Amen.
Anaweza.
atakomboa maisha yako.
Amen.
Tuko mwezi wa pili, tunaelekea mwezi wa tatu, wa nne, wa tano.
Yes.
Huu ni mwaka nataka nikutume.
Amen.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Bwana atumie miguu yako na kinywa chako na mikono yako na fedha yako.
Amen. Amen.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wale walipo pale Dekapoli, sema amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Wale walipo Dekapoli wangojee habari njema.
Yes.
Yes.
Kwa watu walionekana wanyonge, watu walionekana wamerogwa,
Amen.
Yeah.
Amen.
watu walionekana hawana akili timamu, watu walionekana hawana mwelekeo mzuri,
Yes. Oh yes. Hey. Oh yes.
wangojee habari njema
Amen.
Amen.
kutoka ndani yetu.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Inua mikono, sema Bwana nifungue.
Bwana nifungue.
Bwana nifungue.
Sema Bwana nifungue.
Bwana nifungue.
Bwana nifungue.
Sema Jehova nifungue.
Jehova nifungue.
Jehova nifungue.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo kuna kitu nakuombea.
Amen.
Maandiko inasema alikuwa anakaa kwa makaburi.
Amen.
Kwa makaburi hakupikwi pizza.
Ni kweli.
Pale hakupikwi chipo.
Aha.
Pale hakuna harusi.
Ni kweli.
Pale kumejaa hofu, majini, mizimu na mapepo.
My God. Oh God.
Sema amina.
Amina.
Leo kuna kitu naomba kifanyike.
The mighty name of the
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Lord.
Kwa jina la Yesu.
Kuna kitu naomba kifanyike.
Yes.
Njia yako itengenezeke.
Amen.
Nasema njia itengenezeke.
Yes.
Bwana kutoe pale.
Amen.
Maisha isiyo yako, maisha ya makaburi, maisha ya huzuni, maisha ya kuombolesha, maisha ya kujuta.
Yes. Yes. Iondoke. Iondoke. Iondoke.
Bwana kutoe.
Kwa jina la Yesu.
Ĩro cio na niĩ kwĩna ũndũ ingiuga.
Na niko kukiuga.
Mwĩre ona niĩ kwĩ ũndũ njũĩ.
Kundo na nijui.
Thĩna ũtũmaga mũndũ one ta mũroge.
Shida inafanya mtu aone kama amerogwa.
Amen.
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 Andiko inasema alipofunguliwa hakurudi tena kwa makaburi. Na kwa sababu hata we Mungu amekufungua.
Oh my God.
Sema amina. Hautarudi kwa utumwa.
Amen.
Yes.
Hautarudi kwa magonjwa.
Amen.
Amen.
Hautarudi kwa makesi.
Amen.
Amen.
Hautarudi kwa ajali.
Amina.
Amina.
Nasema hautarudi.
Amen.
Hebu soma hiyo maandiko tena. Nani anasema leo ni kuondoka? Nani anasema ni kuondoka?
Ni kuondoka.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Kuna kitu naomba Mungu akifanye kwako wewe unasema amina.
Amina.
Yes.
Umejaribu kazi miaka mingi.
Yes.
Yes.
Umejaribu kubembeleza ndoa.
Aha.
Lakini bado haifanyi.
Yes.
Bado haingiani.
Kweli.
Oh yes.
Lakini kuanzia leo mambo iliyokataana inakwenda kuingiana.
Amen. Yes. Amen.
Mambo yaliyokukataa yanakwenda
Yes.
Oh.
kukubali.
Amen.
Inua mkono sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes. Mambo yaliyokukataa
Yes.
Amen.
leo ikukubali.
Amina.
Amina.
Milango iliyokukataa leo ikukubali.
Yes.
Amina.
Watu wa nyumbani walijaribu lakini walishindwa.
Eh.
Sema amina.
Amina.
Inua mkono sema Yesu njoo.
Yesu njoo.
Yesu njoo.
Yesu shuka.
Yesu
Yesu shuka.
Ukomboe maisha yangu.
mboya maisha yangu.
Komboa maisha yangu.
Aha, nani anasema anaenda Dekapoli? Nani anasema anaenda Dekapoli kuhubiri
Yes.
Ne?
habari njema?
Amen.
Amina.
Na nani anasema anaenda Dekapoli?
Yes.
Sema naondoka leo.
Naondoka leo.
Haleluya.
Nando.
Hallelujah.
Dekapoli ni wapi? Ni kwa watu waliosema kwako haiwezekani.
Yes. Hauwezi.
Kweli.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Dekapoli ni wapi?
Yes.
Ni pale kwa mji wa watu waliosema umerogwa, watu walionenea familia yenu wakasema ya kwamba hata mkisoma haiwezi ikafanya.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Huko ndio Dekapoli tunapeleka habari njema, tuwaambie kwetu ilishindikana, lakini kwa Bwana Yesu
Yes. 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 Inawezekana.
Nani nasema naondoka Dekapoli?
Amen.
Hallelujah.
Oh.
Pole.
Dekapoli.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Dekapoli ni mji wa watu.
Wa kujidharau.
Sema amina. Waliosema kwako you cannot make it.
Haiwezekani.
Huwezi ukatomboa.
Ah.
Hauwezi ukafika.
Yeah.
Hauwezi ukaguza.
Yeah.
Sema amina.
Amen.
Yaani walikuchukia bure kwa maumbile. Sema ucio ndangĩhika.
Huyu hawezi olewa.
Uga amen.
Amen.
Kwĩna ũndũ ũrangenia na ũgatũma ngoro yakwa ĩkene.
Kuna kitu cha nifurahisha.
Kũrĩa tũrambĩrĩra gũtwara habari njega.
Vile tunapeleka ujumbe mpya.
Ni kule tuliokataliwa.
Yes, huko huko.
Kule tuliokataliwa.
Huko huko
Ah, yes.
Nasema kule
tulikokataliwa.
Kule tulioharibiwa jina.
Yes, hapo hapo.
Sema amina. Ĩro ũcio nĩ ngũthiĩ Dekapoli.
Nitaenda Dekapoli.
Nĩngũthiĩ Dekapoli.
Mwĩre nĩ ngũthiĩ
Nitaenda
Nĩngũthiĩ
Dekapoli.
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 Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Na wakati mwingine Dekapoli ni watu.
Yes.
Halo. Ni mtu aliyekuwa amekuoa akakufukuza na madharau, akakuweka nje kama mbwa, akafikiria utaenda kufanya nini?
Yes. Yes. Kuangamia.
Kuhangaika na kuteseka. Toria Ngai atũire muoyo.
Kama vile Bwana aishivyo.
Amina.
Mũracemania na andũ acio,
Yes.
Bwana kutana nao watu.
mũracemania nao, aliyekuvuta na madharau.
Akutane nao. Yes.
Ni ũrĩa ciangenaga atĩa?
Nafikiri anafurahia aje?
Kwa mwalimu aliyeniita mjinga wa mwisho, aliyeniita ngamia, akaona kuna mahali naweza enda. Ngenaga ĩ.
Nafurahia sana.
Uga ameni.
Amen.
Nĩ ngenaga mũno.
Nafurahia sana.
Kũrĩ ũcio wanumire na gĩthũngũ.
Kwa hiyo aliyenitukana, aliyenitusi kwa kizungu.
Alipoangalia masomo yangu akaona ĩno nĩ ng'ombe, gũtirĩ kũndũ ĩngĩthiĩ.
Kona hii ni ng'ombe, hakuna mahali yaweza enda.
Uga ameni.
Sema amen.
Ngai nĩarutaga mũndũ kuma kũrĩ ng'ombe agatuĩka kĩndũ kũrĩ.
Mungu anatoa mtu, kutoa mtu kwa ng'ombe anamweka vizuri. Oh yes.
Rĩmwe njemanagia nao nyinũkĩte,
Wakati mwingine nakutana nao nikienda nyumbani.
ngageria mũno
Najaribu sana.
Kũmorera ũndũ itakwenda tuonane, Ngai ageka kĩũndũ
Na kimbia sana tusione, lakini Mungu anatenda jambo itasababisha kutana na mwalimu.
gĩgũtũma tucemanie na mwalimu ũcio aliyenitemea mate. Kasema hii ni ng'ombe, kuna mahali unaweza enda wewe. Hii hakuna. Wewe hata kuajiriwa na mtu hakuna, na utuire makorobia.
Labda uuze parachichi.
Nateremsha gari kioo, natoka na heshima, namsalimia vizuri mwalimu wangu.
Yes. Kabisa.
Kajulia mundu, oh my God, nĩ mboro ngamwĩra ĩni.
Yes.
Hata juzi kuna mwenye nilipea lift na hata mke wake alikuwa mwalimu. Walinichukia sana sana, maana kwa shule sikuwa rafiki wa masomo.
Nakwambia. Yes. Ehe.
Na ni kwa nini sikuwa rafiki wa masomo? Maana kwamba wakati watu wana concentrate na masomo, mimi niko pale nikisikiza vile Mungu anasema.
Wewe uko na
Sema amina.
Amen.
Iko wakati mwingine nilifukuzwa shule kwa sababu kuna mwalimu alizoea kutuchuna mpaka tunatokwa ngozi, unatoka damu.
Ngozi. Damu.
Mungu akaniambia na huyu akoragwo e mũrwaru mũkingo endaga kũgwatia ciana.
Anakuanga mgonjwa.
Etagwo mwalimu Beni. Nikasema sitavumilia. Ngĩmwĩra Ngai nĩanjĩra we.
Mungu ameniambia wewe
Wĩna mũnyamũ na nĩ ũgũkua.
na utakufa.
Ha. Sasa alifanya makosa. Akĩhũra mbara yarĩ nene mũno
Kanipiga vita kubwa sana na akanifukuza.
na akĩnyingata. Nilijaribu kuketi chini, gũtiraikarĩka.
Yes. Akukaliki.
Ndaikarire thĩ rami.
Nilikaa chini kwa lami.
Ngai akĩnjĩra hĩndĩ ahĩtia nĩ hĩndĩ ngũrũmĩrĩra ciugo icio wauga.
Sasa amekosea, ni vile nitafuata yale maneno umesema.
Na ili uamini mafuta yangu haijaanza kufanya kazi hivi karibuni.
Yes.
Wakati huo nilikuwa na kitu kama miaka 13. Ndamwĩrire na ndũkũnina wiki ĩno we nĩ ũgũkua.
Mwambia wewe hutamaliza wiki utakufa.
Na reke ngwĩre, mwalimu ũcio nĩ akuire.
Sasa nikwambie, huyo mwalimu alikufa.
Siku ya nne
Yes.
alitereza akiwa ametoka kukamua. Aumĩte gũkama.
Toka kukamua ng'ombe.
Akĩgwĩra mũtĩ akĩgũthwo mũtwe.
Kaangukia mti akagongwa kichwa.
Hau niho thukuru yothe yoire mathĩgĩ ĩkiuga rĩu angĩkorwo nĩ gũgũthomeka gũtingĩthomeka ũyũ we gũkũ.
Hatuwezi someka kama huyu ako hapa.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Barikiwe na Yesu.
Sasa juzi nikapatana na mmoja. Nikatoka nikamsalimia kwa heshima sana. Na nikamwambia hata kama nilikuwa naenda na huku.
Yes.
Ndagatire ngari ngĩmwĩra nĩ ngũkũinũkia nginya gwaku. Ũreciria nĩkĩ? Ili hata mwenye bibi yake bado alinichukia, anione kwa macho.
Yes. Yes.
Njũragio kana nĩ ngũrĩa ngũkũ na matumbĩ.
Aulizwa kama nitakula kuku na mayai.
Sawa, ndikwenda. Rĩu nĩ ndagĩra ndĩe matumbĩ.
Sitaki. Sasa ndio nimekuwa mzuri nile mayai.
Nikawasalimia vizuri kwa heshima.
Yes.
Na ngĩmatuga na kĩrĩa Ngai anjĩrire ndĩmatuge.
Kawabariki na kile Mungu aliniambia niwabariki nacho.
Ungewaona wakitemea mate karibu watemee gĩkorora. Ayo tuge kũrathime mafuta.
Kibariki.
Sema amina.
Amen.
Na sasa sikia.
Yes.
Watoto wao waliokuwa wamesoma sana.
Yes.
Sana. Sasa akinilinganisha mimi na watoto wake, mimi aliona mimi ni ngamia tu. Manake watoto wake wamesoma sana. Walisoma mpaka college wakapata madigrii. No reke ngĩkwĩre ndũkanarume mwana wa mũthĩni.
Acha nikwambie usije ukalaani mtoto wa maskini.
Ciana icio ciarĩkia,
Hawa watoto walipomaliza
walijipata wameanza kuvuta bangi. Mpaka wa leo tũngĩigananio marĩ erĩ hau na ndũngĩmwenda.
Tukilinga.
Amesoma gĩthomo gĩothe enakĩo.
Masomo yote yako nayo.
Na hakuna hata ameajiriwa na serikali. Wote imebidi baba yao achukue kanyumba yake ape kijana yake hapo tu. Maana hata rent hawezi akajilipia. Ndangĩhota kwĩrĩhĩra.
Hawezi jilipia rent.
Ũndũ ũmwe nĩ uge amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Hello.
Hello.
Andũ acio metagwo Dekapoli.
Hao watu wanaitwa Dekapoli.
Huu ni mwaka wa kupatana na wao.
Yes.
Watu wanaitwa Dekapoli.
Yes.
Waliotabiri vibaya juu ya maisha yako.
Yes.
Nasema waliotabiri kinyume, waliokuendea kwa wachawi, waliokuendea kwa warogi, waliokamata picha yako.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Nasema huu ni mwaka wa kupatana na wao.
Amen. Amen.
Wao wanaitwa Dekapoli.
Yes.
Waliona maisha yako iko nothing.
Yes.
Huu ni mwaka
wa kupatana nao.
Kupatana na wao.
Amina.
Na kama vile nilipatia huyo lift, hata wewe utawapa lift.
Yes. Amen.
Nasema utawapa lift.
Amina.
Harĩa ikagio tiho ĩgũaga.
Mahali natupwa sipoanguka.
Ineni ũcio kĩmwĩre tũthiĩ Dekapoli.
Twende Dekapoli.
Tuthie Dekapoli.
Wĩre tũthiĩ Dekapoli.
Twende Dekapoli.
Twende Dekapoli.
Ndani ya familia yenu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Aliyeroga uzao wa mama yako.
Yes.
Hata akigojeka sukari asikufe.
Yes.
Hata akigojeka pneumonia asikufe.
Amen.
Yeah.
Yes.
Mpaka Bwana kuinue.
Amen.
Yaani nyota yako ing'ae siku moja.
Yes. Amen.
Uwe msaada wake. Uwe msaada. Uwe msaada wake. Makageria gwitua matiranyitania. I don't know.
Huyu ni nani?
Utawaelezea vizuri mpaka washikanishe.
Mpaka washike kabisa.
Sema amina.
Amen.
Uga Dekapoli.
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 Uga Dekapoli.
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 Aliyesimama mbele yako akakuzuilia.
Yes.
Ũcio wagũthiĩkire ndũkone mbere.
Yes.
Aliyekuzuia usione mbele.
Ũcio wagũthiĩkire.
Huyo alikuzuia.
Ũcio wagiririe ũtorie.
Alizuia ushinde.
Ũcio wagiririe ũkinye.
Alizuia ufike.
Aliyesababisha usione mwanga, huyo ni yeye Dekapoli.
Yes. Amen.
Kama vile Baba wa mbinguni aishivyo milele, kabla angamie.
Yes. Amen. Yes.
Mũgacemania nake.
Kutane na yeye.
Sema amina.
Amen.
Tondũ harĩa ikagio,
Kwa kuwa mahali huanguka,
Goaga.
harĩa ikagio,
utupwa sipo huanguka.
Tiwe goaga.
harĩa ikagio,
Mahali inatupwa sipo huanguka.
Tiwe goaga.
harĩa ikagio tiho ĩgũaga.
Amen.
Mũndũ ũmwe auga amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Nĩ ndũthome maandĩko macio ma Dekapoli.
Inasema. Maandiko inasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani.
Sema amina.
Amen.
Badala arudi kwa makaburi, anataka kuenda wapi? Sema amina.
Amen.
Badala arudi kwa makaburi, anataka kufuata Bwana Yesu.
Yes. Ndio.
Hivyo ndivyo nimetabiri kwa maisha yako.
Yes.
Badala urudi kwa utumwa, mfuate Bwana Yesu.
Yes. Amen.
Badala urudi kwa magonjwa na minyororo, badala urudi kwa milima, mfuate Bwana Yesu.
Yes. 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 Amen.
Badala urudi kwa watu ambao hawakupendi, hawakutakii mambo mazuri, wewe mfuate Bwana Yesu.
Yes. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Aha.
Maandiko inasema, kwa watu wa kwenu kawahubiri na mambo gani makuu aliyokutendea Bwana.
Mambo Ambia mwenzako hata utendewe mambo makuu.
Makuu.
Mambo Mambo
Makuu. Makuu.
Ambia mwenzako hata ukiona nikiteseka mimi ni mtu mkubwa sana. Mwambie hata ukiona nikitembea miguu bila fea mimi ni mtu mkubwa sana. Mwambie hata ukiniona nimeenda Gulf kutafuta riziki mimi ni mtu mkubwa sana. Hata ukiona nimeenda kwa Waarabu mimi ni mtu mkubwa
sana.
Hebu nione mtu anasema yeye ni mtu mkubwa sana. Mtu mkubwa sana.
Oh yes.
Amina, hiyo itimie kwa jina la Yesu. Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Piga kelele.
Hallelujah.
Nani anasema yeye ni mtu mkubwa?
Oh yes.
Acha nione watu wakubwa hapa.
Amen.
Acha nione tena watu wakubwa.
Oh yes.
Amina, kama vile umeinua mkono wako.
Amen.
Kuanzia leo Bwana akufanye mtu mkubwa.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Nataka tuseme amina saba.
Yes.
Amina za ndani ya roho.
Amen.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Amen.
Piga kelele.
Hallelujah.
Yes.
Wewe ni mtu mkubwa.
Amen.
Ambia mwenzako wewe ni mtu mkubwa.
Wewe ni mtu mkubwa.
Mwambie wewe ni mtu mkubwa.
Wewe ni mtu mkubwa.
Mkubwa sana. Mkubwa kubwa sana.
Sana. Amen.
Aha.
Maandiko inasema hivi, kwa ubiri mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Aha.
20 nasema akaenda zake akaanza kuhubiri zake.
Akaenda Salimia mwenzako mwambie hii wiki
Hii wiki
Hii wiki Huu
na huu ni mwaka
na huu ni mwaka
ni mwaka
wa kuenda zako
wa kwenda
kwenda zako
bila kuzuiliwa, bila kuzuiliwa, bila kizuizi.
zako bila kuzuiliwa, bila kuzuiliwa, bila kizuizi.
Somebody say Jesus.
Jesus.
Aha.
Maandiko inasema akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
Akaanza kufanya nini?
Kuhubiri.
Katika.
Oh my God.
Yes.
Amen.
Tandora na maitho maku.
Nitazame kwa macho yako.
Yeye alianza kuhubiri maana ameitiwa hiyo. Tuko mwezi wa pili, wa tatu, wa nne na kuendelea mwaka huu.
Yes.
Ndahoya kwambĩrĩria ndagĩka ĩno we ũrauga ameni.
Kama vile anasema useme amen.
Kuma rũciũ wambie gwĩka ũrĩa wabatiĩ nĩ gwĩka.
Anza kutenda vile unafaa kutenda.
Wambie gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka.
Vile unafaa kutenda.
Ujipate kwa maisha yako.
Amen.
Nasema kuanzia leo.
Yes.
Nasema kuanzia leo.
Yes.
Nasema kuanzia leo.
Yes.
Ambia gwĩka
Anza kutenda
ũrĩa ũbatiĩ gwĩka.
vile unafaa kutenda.
Ukiwa tu umesimama hapo. Ukiwa tu umesimama. Ukiwa tu umesimama hapo. Yule mtu aliyekuwa na mapepo, yule mtu alikuwa amerogwa. Ambia mwenzako alikuwa amerogwa.
Alikuwa amerogwa.
Mwambie alikuwa amefungwa.
Alikuwa amefungwa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Kumbe ni maono yake yalikuwa yanazuiliwa. Kumbe ni nyota yake ilikuwa inafanya nini?
Imezuiliwa.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wale watu wamekubali kutii sauti ya kuomba.
Yes.
Mungu ameniambia kila uchawi iliyokuwa ikikuzuilia
Yes.
Yes.
usifike kwa hatima yako
Yes.
Amen.
kupitia hiyo maombi,
Yes.
Yes.
Bwana ameiondoa
Amen.
Amen.
kila uchawi.
Yes.
Oh yes.
Wacha nirudie tena.
Amen.
Wale wamekubali kutii na wakaingia kwa maombi, Roho wa Mungu amenijibu na akaniambia niwaambie.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kila uchawi iliyokuwa ikikuzuilia
Yes.
Amen.
Yes.
usitimize malengo yako,
Yes.
Yes.
kila uchawi iliyokuwa ikikuzuilia
Ndio.
Oh yes.
usifike kwa hatima yako,
Yes.
Yes.
sema amina.
Amen.
Amina.
Kila minyororo uliofungwa miguu na mikono
Amen.
Ndio.
ikakuzuilia usifike kwa maono yako,
Yes.
Yes.
Bwana anasema hiyo uchawi Bwana ameiondoa.
Yes. Amen.
Hiyo minyororo Bwana ameiondoa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes.
Ambia mwenzako ni kurogwa.
Ni kurogwa.
Ikurogwa.
Ambia ni kurogwa.
Ni kurogwa.
Ambia ni kurogwa, alikuroga.
Ni kurogwa, alikuroga.
Lakini leo
Ini leo
Lakini leo.
Mungu amekufungua.
Mungu amekufungua.
Sema amina.
Amen.
Halo.
Hello.
Miaka mingi aliishi kwa makaburi,
Yes.
lakini alipofunguliwa hakupoteza wakati.
Oh yes.
Alianza kufanya lile jambo anapaswa kufanya.
Amen. Kulifanya. Oh yes.
Hakupoteza.
Muda.
Tigiza mwenzako mwambie usipoteze wakati.
Usipoteze wakati.
Uria wagĩrĩirwo nĩ gwĩka,
Vile unafaa kutenda,
wambie gwĩka kuma ũmũthĩ.
uanze kutenda kuanzia leo.
Yeremia Mungu alimwambia usiwaogope.
Yes.
Tigiza mwenzako mwambie usiwaogope.
Don't fear them.
Usiwaogope.
Hata kama watasimama kama dumbu, hata kama watasimama kama ndovu, mbingu inakuambia usiwaogope.
Yes. Yes.
Oh yes.
Haro, Bwana atakutangulia na nĩũgũkinya wĩ mũhotani.
Hello. Amen. Na utafika ukiwa mshindi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na kwa sababu anakujua na tena amekuchagua, uga ameni.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Kabla tufike mwezi wa sita na mwaka huu, nginya arĩa matakwendete nĩmekũmenya wĩ mũthure nĩ Jehova.
Yes. Mpaka wasiokupenda.